Mungu kwa kuwa uko Bwana. Asante Bwana kwa kuwa wewe ndiye Mungu juu ya miungu yote. Ni katika jina la Yesu tunaomba na tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda wote, kila mtu akamate nyimbo ya kitabu yake ya nyimbo ya wokovu,
We are gonna take our hymn book
kwa kuwa ni muda ambao tunaenda kuimba nyimbo ya msamaha,
because of the time we're gonna sing a song for forgiveness.
na tutakapokuwa tunaimba nyimbo ya msamaha,
When we will be singing the forgiveness song,
kila mtu atakuwa anatafakari nini ambao ataenda kupaza sauti mbele ya Mungu wetu.
everybody will be thinking about raising their voices in front of God.
Twende tu tafute nyimbo ya msamaha yenyewe unataka tu. Twende wote tuimbe nyimbo ya msamaha.
Let's go, all of us, and sing the song in the hymn book.
Namba 2, twende wote katika kitabu yetu ya nyimbo ya wokovu namba 2, tukiimba nyimbo ya msamaha.
Number two in the hymn book.
Na tutakapomaliza sisi wote tutaingia tukiomba Mungu msamaha.
As we finish and sing the song for forgiveness, we're going to go, all of us, and pray for forgiveness.
Twende wote.
Let's all sing the song.
Kijito kiko chenye damu itokayo Mwokozi, kiwaoshao wakosaji na dhambi na uchafu, na dhambi na uchafu. Msalabani mnyang'anyi alikiona ima, mnyonge mimi kama yeye nitakasike pia, nitakasike pia. Mwokozi wetu, damu yako daima ina nguvu ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote, wa makabila yote. Kijito hicho cha ajabu ni tumaini langu, upendo wako na usifu, na sifu hata kufa, na sifu hata kufa. Nimeamini naamini uliyenifilia msalabani, umetoa maisha yako Yesu, maisha yako Yesu. Nimeamini naamini uliyenifilia msalabani, umetoa maisha yako Yesu, maisha yako Yesu.
Twende wote katika kwa msamaha.
Let's all go and pray for forgiveness.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele yako tena jioni ya leo, e Bwana wangu, tukinyenyekea, kwa kuwa maandiko ni wazi natuambia ni dhambi na makosa ndio inatutenga na uso wako Bwana.
Jina la Yesu wa Nazareti, kwako Bwana Yesu, natoa mbele yako kwa maisha yangu. Asante kwa maana Bwana umetenda unatupendelea. Asante kwa nakushukuru Yesu kwa Mungu kama yote
Tukitua yale yote yanayokuwa mizigo yetu Bwana, Neno lako natuambia juhudi kwangu niliwapumzisha Bwana. Wende utusamehe Bwana kwa ajili ya yale yote ambayo tuliyoyapitia katika juma nzima Bwana. Tazama macho yetu yanaona mengi ambayo yanatupeleka hata kwenye dhambi Bwana. Tunaomba uende kusamehe, kubali kuosha macho yetu. Midomo yetu yananena kwa yale ambayo tunanena, mara tunakwaza hata na wengine Bwana. Uende utusamehe na kukubali kuosha midomo yetu Bwana.
Takase Bwana
Macho yetu yanaona ambayo haistahili kuona. Uende utuoshe Bwana, uende usamehe macho yetu, uende utuoshe.
Mungu tumekosea Bwana Yesu, tumekosea kwa kuangalia Bwana tusikosee, tumekosea kwa kusikia Bwana tusikosee.
Osha moyo yetu kwa kuwa yanachafuka njia mengi. Uende uitakase, kubali kutakasa na madamu Bwana.
Tunakuomba Bwana unisamehe, unisamehe, nioshe na damu yako iliyotoka msalabani Bwana Yesu.
Uende utusamehe yale yote ambayo kubali kusamehe akili yangu, kubali kusamehe mawazo yangu, kubali kusamehe macho yangu, kwa kuwa dhambi yanaenda kwenye mawazo na ndio yanafikia hata kwenye tumbo Bwana.
Unisamehe kiburi msalabani, kwa Bwana. Wanadamu wanaweza kushinda Yesu, Bwana wanaweza kushinda siku kukosea. Naomba Bwana unisamehe, unioshe na damu yako iliyotoka msalabani Bwana.
Kubali kutusamehe na kutuosha Bwana. Damu yako ilimwagika pale Golgotha Bwana, iende kuniosha na kunitakasa Bwana.
Usinikumbuke Bwana dhambi katika maisha.
Kila yule ambao hata bado angali barabarani ama njiani Bwana, tunamwombea msamaha wa dhambi, uende umsamehe.
Kama wewe ni mwanadamu lakini mateso.
Ikaze mu nzu yawe, turakwereka bariya bose bakiri mu nzira, ukomeze kubarinda no kubaragira, ubazane ubashitse amahoro. Mana, turakwiyegereje, utunezeze, udusure muri uno mugoroba. Ijambo ryawe riza ari umuti wo gukiza imitima yacu, tuboneke dusuwe n'Uwiteka Mana. Asante kuko ubitwemereye, ni mu izina rya Yesu dukunda, amena.
Amen. Tunaweza kaa wote.
Let us be seated.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Jisikie tayari uko huru kwa kuwa Mungu wetu ametusamehe na ametutakasa na damu yake.
Just feel free because we're already raised our sins by God.
Mahali huko jisikie uko huru ili tujumlike pamoja jioni ya leo.
Wherever you are seated, just feel free because we're already forgiven.
Kwa kuwa ninaamini hauko vile ulikuja, tayari uko mtu tofauti saa hii.
Because I believe that you're not the same person as you walked in.
Basi acha twende tusome Zaburi yetu ya kufungua ibada ya leo.
We're going to read Psalms.
Tutasoma Zaburi 27.
Psalms 27.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno la Bwana libarikiwe.
Amen. We're going to read Psalms 27, 1 to 3. The Lord is my light and my salvation, who should I fear? The Lord is the stronghold of my life, of who should I be afraid? When evil men advance against me to devour my flesh, when my enemies and my foes attack me, they will stumble and fall. 3. Though an army besiege me, my heart will not fear. Though war break out against me, even then will I be confident.
Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi anaandika wazi, anakwambia kama Bwana ni nuru yako na wokovu wako, umuogope nani?
Whoever that wrote the Psalms says, if the Lord is my light and my salvation, who should I fear?
Lakini nashangaga wakati wandugu wa Kristo kama sisi tunaanza kuogopa mlozi.
Sometimes we human beings get afraid of witchcraft.
Ijapokuwa Biblia iko wazi, inasema hata majeshi yanaweza yakajipanga. Kama kweli unajua kama Bwana ni nuru na ni ngao yako, unasimama kusawa sawa na yeye, hautaogopa kitu.
Even though their army will be ready to attack you, but if you know that the Lord is your light, you won't be afraid.
Na nawaza mwalishawahi kuona ku réseaux sociaux, sijue
You already
Ndugu mmoja alikuwa anatembea na Biblia yake,
A reason. Somebody was walking with the Bible.
wakampiga risasi.
He was shot.
Lakini risasi, ujiulize, hii ni karatasi peke yake, iliingia na ikabaki ndani ya karatasi, haikumfika kumwili.
He was shot, but the bullet went through the Bible, but it didn't go, it didn't even touch his body.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni picha, lakini inakuonesha image gani? Unapofunikwa na Yesu Kristo hakuna kitu kitakupata.
This is just an image, but if God really covers you, there's nothing will touch your body.
Na ukaona imekupata na unapata hasara fulani, jiangalie ndugu yangu.
And if you be your somebody something was about to happen and it happens, you have to check yourself.
Unaweza kuwa ni Mkristo wa mdomo,
You might be a Christian by your mouth,
lakini Yesu akija leo atakwambia ondokeni sikujue.
but if God comes today, He will say, leave because I don't know you.
Ndio maana inatubidi tusimame na Bwana wetu awe kweli nuru yetu na mwokozi wetu wa maisha.
That's why we have to stand with God so He can be our light and salvation.
Ni hapo ndio tutapata wokovu wa kiroho kama vile wa kimwili.
That's when we're going to have salvation by heart and by spirit.
Hii ilikuwa zaburi yetu ya kufungula ibada ya jioni ya leo.
This is the Psalms of to open our service of today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Kama tuna furaha wote tupepee.
If we're happy, let's raise our hand.
Sifa zimrudilie Mwenyezi. Ninaenda kukaribisha yule ambaye aliandaliwa kwa ajili ya sifa na maabudu kwa jioni ya leo.
We're going to welcome who's going to lead us for praise and worship songs. Welcome.
Na wote tutasimama tujumlike pamoja.
Let's all stand up. Let's all stand up and work together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God.
Haleluya tena. Haleluya. Tuwe wima, tuwe wima ili tuingie kwenye kipindi chetu.
Let's all stand up.
Tuwe wima, tuwe wima wandugu.
Let's all stand up. Stand up, please.
Tunaenda kuungana kwa kuimba wimbo wa 179. 179 kitabu cha wokovu.
179. 179 in the hymn book.
Siku moja mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kumsifu Mungu? Ya, ndio sadaka pekee ambayo inampendeza tunapomsifu, na kwa lugha nyingine ndio maana alituumba ili tumpe heshima. Amen. Na hiyo heshima tunapitia njia ya kumsifu. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia injili. Atakusanya kwa furaha, kwa furaha.
Jambo moja. Ikiwa unakaa na weye au umwe au uko mdhaifu, simama. Simama, Mungu atakubariki.
If you sit and you're not sick, please stand up and God will bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Simama, Mungu atakubariki.
Stand up, please, and God will bless you.
Mara nyingi ninawaibia siri, tunaibiana masiri, tunaambizana ukweli. Ni mambo madogo madogo yanayosababisha tunapoteza baraka za Mungu.
Sometimes it's a little thing that really causes us to lose our blessing.
Watu huwa mara nyingi tunajifikiria kutenda dhambi ndio inatuondoa tu kwenye uwepo wa Mungu.
So many people think like you're sinning is the only thing that takes us away from God.
Madogo madogo hayo unayoyadharau. Afya ni njema,
You have a good health.
umetoka hata kazini, umepiga masaa 8, uko sawa, lakini unajisikia tu vizuri kukaa chini na wengine wako wanaimba wanamwabudu Mungu.
You just come out from work. You work 8 hours. You're good. And you feel like sitting and not while other people are singing.
Sio vema.
It's not a good thing to do.
Naomba turudi
Let's go back to verse 3 of the song, same song.
kwenye kuple yetu ya tatu. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia.
Everybody,
Bwana Yesu asifiwe. Endelea kujiandaa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakuza, atakuza kwa furaha, kwa furaha, iyo bale yote yatatoka motoni, rafiki utakuwa. Iyo bale yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Haleluya, bale yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mungu awabariki sana.
God bless you all.
149.
149 in hymn book.
Zamani mjini mwa Yerusalemu Waisraeli waliabudu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mjini mwa Yerusalemu Waisraeli waliabudu. Wakristo wa sasa wanakusanyika kuomba kusifu Mwokozi. Msifuni msifuni, msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamshukuru aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mema. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa wrong number. 249. Bwana Yesu asifiwe.
249.
249.
249.
Sawa. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa hivi, ulishafika? Zamani mjini mwa Yerusalemu Waisraeli waliabudu. Wakristo wa sasa wanakusanyika kuomba kusifu Mwokozi. Msifuni Yesu, msifuni, msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamshukuru aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi. Msifuni Yesu, msifuni, msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamshukuru aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi. Msifuni Yesu, msifuni, msifuni Mungu Maneno haya ya mwisho tumesema hivi, taifa la Israeli walikuwa pamoja kwa kupigana vita.
The last word that we said, the people from Israel was ready to fight the war.
Tunayoyasoma yote kwenye maandiko matakatifu,
Everything that we read in the Bible,
mfano wetu unatoka kwa taifa la Israeli.
the example is from the Israel people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho tunapokuwa pamoja,
On another language, in the spirit of the Holy Spirit,
yule mwovu shetani tutamshinda.
we're going to power the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengi yanayosababisha tushindwe kumpiganisha shetani.
There's so many reasons that we can accomplish on fighting the devil.
Mimi na wewe katika ulimwengu wa mwili watu wanaona tunapiganisha mtu fulani. Nitoe mfano Pastor Emmanuel.
I can give an example about Pastor Emmanuel.
Ndio tunagombana naye mimi na wewe.
We are fighting in the flesh.
Alafu kuliko tusonge kwa Pastor Emmanuel,
I'm fighting with somebody, but other than going to Pastor Emmanuel,
tunaanza sisi wawili hapa.
we're going to start me and somebody else.
Tunapigana.
We're going to fight.
Tutashinda Pastor Emmanuel kweli?
We're not going to win over Pastor Emmanuel.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote hapa adui ni huyu.
All of us here, we have one enemy.
Adui ni huyu. Ni shetani ibilisi.
Is the devil himself.
Kwa nini sisi wenyewe hapa tugombane?
Why would we fight each other?
Tunaposema umoja, walikuwa umoja, ni tofauti na umoja wa Warundi Colorado au USA.
If we have unity, it's just one. The unity that we're talking about is different.
Ni tofauti na umoja emu ya Babembe Colorado USA. Ni tofauti na umoja wa makabila yote, kwa sababu umoja wetu unatoka msalabani.
It's a different unity about other races.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema jambo hili ninamaanisha ninachokisema.
If I'm talking about this, it means what I'm saying.
Tusonge kumpiganisha adui umoja ambao ni shetani, mimi na wewe.
We have to fight the only devil.
Hatuna haja ya kugombana.
We don't have to fight each other.
Ninajifunza sana ninapokuwa ninatizama magemu ya wacheza mpira.
I learned a lot when I'm watching the sport.
Kuna mambo mengi ninajifunza mahali pale.
There's so many things that I learned from the sport that I
Ukiangalia hata watu wa football
even if you look at the football,
wanapopigana chini,
when they're fighting and they fall on the ground,
mmoja ananyosha mkono kumwamsha mwingine.
somebody will reach out and then pull the other one on the ground.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Lakini sisi mmoja anapoanguka chini tunafanya hivi, kaa huko huko hivyo.
But us, when somebody fall on the floor, on the ground, we kind of make sure they stay on the ground.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Wanaona kusimama kwake ni kugumu, ananyosha, hataki atumie nguvu nyingi, ananyosha mkono ili amwamshe.
They usually help each other because it's hard to get up from the ground.
Ni wakati sote tunyoshe mikono, tupandishe wenzetu.
As for us, we have to reach out our hand of our beloved, lift them, that we have to be as one.
Bwana Yesu asifiwe, ili tuwe umoja kamilifu ambao umetoka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God. Praise the name of God.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, ewe jemadari. Haleluya. Oh, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Ona kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana.
Macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Oh, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Oh, asante Yesu. Oh, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, ewe jemadari. Oh,
Acha tukuinulie macho yetu kwako,
ndiyo na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana.
tunapata kuiona
Yo,
ndani ya jangwa
haleluya, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Yo, ona kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Mwinulie Bwana macho yako katika ulimwengu wa roho, usikie umemwinulia Bwana macho yako. Iyo na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, ewe jemadari. Yo, ona kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana. Yo, haleluya, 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 haleluya. Mwinulie Bwana macho yako kwa maombi. Tuingie kwa maombi. Mwinulie Bwana macho yako, mwinulie Bwana moyo wako, mwinulie Bwana maisha yako, mwinulie Bwana akili zako. Ni wakati wa kumwinulia Bwana. Mwinulie Bwana macho yako. Ni muda huu, ni muda wako wewe na mimi. Tumwinulie Bwana macho yetu, mwinulie Bwana macho yetu, tumwinulie Bwana macho yetu. Tuungane, tumwinulie Bwana macho yetu. Tuungane, tumwinulie Bwana macho yetu. Tuungane, tumwinulie Bwana macho yetu. Kwa maombi tuna mambo mengi, hakuna mwingine ambaye anaweza kututoa katika magumu tunayo au shida mbalimbali. Tunapomwinulia macho yetu, naye anatuona, anatutendea mema. Mwinulie Bwana macho yako, mwinulie Bwana macho yako, tumwinulie Bwana. Mimi na wewe tuungane. Ni wakati wa kuungana, ni wakati wa kuungana, ni wakati wa kuwa kitu kimoja, ni wakati wa kupiga vita, vita vilivyo kamili, vita ambavyo hatutashindwa tunapoungana na kuwa kitu kimoja na kumwinulia Bwana. Taifa la Israeli walimtumainia Bwana, walimuinua Bwana, Vikurudilia wewe Bwana. Unastahili Mfalme, unastahili Baba, unastahili. Acha tukuinue muda huu Bwana, tunakuinua wewe peke yako. Unastahili, unastahili Mfalme wa amani, unastahili kimbilio, unastahili jemadari, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa jioni ya tofauti na jioni zingine ambazo Bwana tumeziona hapo kale. Bwana umetenda mambo makubwa katika maisha yetu. Ubarikiwe Mfalme, uhimidiwe Bwana wa mabwana. Sifa na heshima viwe vyako. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Yesu, asante, asante Baba. Tunakushukuru Bwana. Lugha zote lihimidi jina lako. Oh Yesu wangu, jioni ya leo imekuwa jioni ya neema tele kwetu Baba, kwa kupata nafasi hii ya kukusifu na kukuabudu. Baba, hatuna jambo lingine ambalo tunaweza kulifanya mbele zako nawe uweze kusikia manukato kamili. Oh, tofauti na kukusifu na kukuabudu. Nasi tumetenga muda huu kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu Bwana. Acha tukuheshimu, acha tukutukuze. Sifa na heshima viwe vyako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini. Sote tushangilie kwa makofi.
Let's all clap our hands.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Naamini wote tulikuwa pamoja katika kusifu na kumwabudu Mungu wetu.
I believe all of us were together on worship and praising songs.
Na kama ulisifu kwa ndani kweli, ninaamini kama kuna kitu imebadilika ndani yako.
And if you praise within, I believe there's something changed in you.
Basi tunaenda kupita kipindi ile. Tunafika katika kipindi ya kukaribisha wageni.
It's a time to welcome our visitors.
Mgeni ni nani?
Who is the visitor?
Mgeni ni yule ambaye anakuja kututembelea,
The visitor is the one who comes and visits us.
ama anaweza kuwa vile mtoto wa nyumbani ambao siku nyingi hajawahi kukuja kutuona, kuingia kanisani,
And it might be somebody who hasn't been here for so long.
na yeye anaweza karibishwa tena.
And there might be our visitor. You can stand up if you haven't been here for so long.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninaamini sisi wote ni wa nyumbani.
I believe all of us belong here.
Hata hivi ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
And I welcome all of you.
Basi tunaenda ku matangazo kwa haraka.
We're going to go next to the announcement.
Tangazo letu lingine linasema maombi yetu ya Jumapili ya Jumamosi itakuwa hapa hapa
We have morning prayers every Saturdays at 9 in the morning,
ama saa 2, saa 3 hadi saa 7.
9 in the morning to 1 p.m. Saturdays.
Na tangazo lingine, mchungaji Polidoro bado angali Canada, lakini anaenda kuja siku ya pili.
And another announcement, our Pastor Polidoro, he's not here yet, but he will be here soon.
Ingine ni juu mchungaji Lupande na familia yake ama na mke wake, unaona hawako pamoja nasi.
As you can see, the family of Pastor Lupande, they're not here with his wife.
Watoto wako, lakini yeye ndiye na mke ndio hawako, kwa kuwa alipata msiba, mkubwa wake alifariki Kongo.
Their kids are here today with us, but the fathers and mothers, they're not here because they have lost someone back home in Congo.
Ukipata nafasi kama vile tabia ya watoto wa Mungu, lazima tumjue hali.
And if you have a time, you can go over there and just see them and comfort them.
Tangazo lingine kwenye kanisa ya Holy hapa mahali wanazoea kutukaribisha,
Another announcement about the whole church that we always get welcomed.
wana msiba. Kuna mama moja mzungu pale anahudumia wa refugee sana. Ule mama alifariki,
There's another mom who take care of the refugees. She died.
alikuwa aishakuwa mzee sana, karibu mwaka karibu 8 na kitu hivi, ule mama ule karibu 80 na kitu.
She was already an old lady. She was like 80 something years.
Na wanapanga, nafikiri watamzika ama watafanya seremoni yake itakuwa siku ya tatu
They're going to have a ceremony on Monday.
a partir ya saa 4:30. Ukipata nafasi ndugu yangu, watu hata 2 3 wa kutoka kwa kanisa Come to Jesus wakifika pale itakuwa baraka sana.
They're going to have a ceremony on At 10 in the morning. And if you have time to go over there, you can just step by and be among them.
Angalia namna gani ile kanisa inatuhudumiaka. Ni kanisa moja ambayo ni ndugu zetu.
At the Holy Church, they're like a family to us because they had helped us a lot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haitakuwa vizuri hata mmoja wetu akose. Ukipata nafasi, kuna wale ambao wanatumika hata usiku, tafadhali sana hata wawili watatu mfike hapo.
As you can see, it will be really bad if nobody goes over there. So even if you go to work at nighttime, please make a time to go over there and be among those people.
Itakuwa vizuri.
It's going to be a very good thing to do.
Basi tunamaliza kipindi ya matangazo na tunaenda kipindi ambao tunaenda kualika kwaya yetu ya Ebenezer.
We finished the announcement. Now we're going to welcome Choir Ebenezer.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
We welcome in the name of Jesus Christ. Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Meno waliotakaswa ndio watakaomwona Mungu, maana siku hiyo inakuja ni kilio na kusaga meno. Walio tayari ndio watakaomwona Mungu, maana siku hiyo inakuja ni kilio na kusaga meno. Waliotakaswa ndio watakaomwona Mungu, maana siku hiyo inakuja ni kilio na kusaga meno. Walio tayari ndio watakaomwona Mungu. Dunia inawayawaya kama machela, dunia inayumbayumba kama mlevi, na mzigo wa dhambi zake unailemea. Kuanguka haianguki tena, kuzimia haizimii tena. Dunia hii, dunia inawayawaya kama machela, dunia inayumbayumba kama mlevi, na mzigo wa dhambi zake unailemea. Kuanguka haianguki tena, kuzimia haizimii tena. Dunia hii. Mauaji ya kila aina yanatokea, mafuriko ya kila aina yanatokea pande zote za dunia, pande zote za dunia. Mauaji ya kila aina yanatokea, mafuriko ya kila aina yanatokea pande zote za dunia, pande zote za dunia.
Sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Kongo monene oyo.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Adonai monene.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Nzambe monene.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Kongo monene oyo.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Adonai monene.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso.
sunga biso Nzambe monene.
Hizi ndizo dalili zilizonenwa na manabii hapo kale kwamba dunia itatiwa ukiwa, kwamba dunia itatiwa ukiwa. Hizi ndizo dalili zilizonenwa na manabii hapo kale kwamba dunia itatiwa ukiwa, kwamba dunia itatiwa ukiwa. Sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
sunga biso Adonai monene.
Sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
Sunga biso Nzambe monene.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
Sunga biso Kongo monene oyo.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso,
Sunga biso Adonai monene.
sunga biso,
Sunga biso,
sunga biso.
Sunga biso Nzambe monene.
To us that this is the end of
Jina moja ambayo itatulinda tu peke yake ni jina kubwa, ni jina la Yesu Kristo.
the only name that will really protect us is the name of God.
Mungu awabariki tena wa mama. Hii kwaya Ebeneza inaniimbia mzuri sana.
God bless the choir Ebenezer. The choir Ebenezer sing really good to me, and I'm happy for the song.
Nafurahi na nyimbo ile. Basi tunaenda kutambuka kipindi ile na tunaingia katika kipindi ya ushuhuda.
We're going to skip to another step of testimony.
Ndaenda tena kukumbusha wenye balichelewa na bahasha yao ya shukrani ya mwisho wa mwaka. Kitunga ni hapo, naweza kuja, lakini andika juu yake, hii ni shukrani ya mwaka.
Whoever that still has the envelope of the testimony for the last year, they could put them in there.
Atakayeshuhudia makubwa ya Mungu leo, wa kwanza ni Papa Adrien, ana ushuhuda.
Who has a testimony?
Tunamkaribisha katika jina la Yesu Kristo.
It's Papa Jere. We welcome him in the name of Jesus Christ.
Asante. Nataka kuita
I would like to call my baby.
sheria yangu.
I'm calling out my chérie. Mon chéri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa neema yake.
We thank God of His grace.
And sijui tuanze wapi tumalize wapi,
I don't know where to start and where to end.
lakini kwa yote Mungu ni mwema.
But for all, God is good.
Kupande ya familia, kwa niaba ya familia yangu mzima,
On the other side of the whole family,
familia yangu mimi na mke wangu na watoto,
my family, my wife and my kids,
pia na familia yangu mzima, mama, dada na bandugu.
and my other family, my mom, my sister, and other people.
Tunashukuru Mungu kwa ulinzi.
We're thankful for a protection.
Ilikuwa mambo mengi bilipitika Kongo,
There is a lot that passed by in Congo,
lakini Mungu alitushindia. Amen.
but God showed Himself.
Tunashukuru pia Mungu kwa yote Mungu alifanya.
We thank God again for everything God has done.
Wakati mke wangu alizaa,
When my wife gave birth,
mimi nilikuwa ile ile siku nimpeleka hospitalini, lakini ile ile siku nilichukua ndege kwenda Canada.
the same day that I took my wife at the hospital is the same day that I traveled going to Canada.
Lakini Mungu upendo wake ni ajabu,
But God, His love, it's beyond our imagination.
alifanya maajabu.
He did a lot.
Yeah. Kwa kingine
Another thing, I would like to thank God.
nataka kushukuru Mungu hii mwaka iliyopita,
The last year,
upande wa kazi and balinichagua
on the side of my job, they took me, they chose me.
as one of the best employee of Denver Health.
Mkubwa wa kazi waliniinua kazini, maanake wamenipromote.
And sio kupromote, balinichagua kama mfanyakazi bora.
Amen. Kwa hiyo tunasema asante. Mungu ataendelea kutusaidia na neema yake itakuwa juu yetu. Hii ni kwa ufupi na cha sheria wangu anasema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anaendelea kututendea. Ukiona unaingia mwezi wa kwanza, unafika mwezi wa 12 na unavuka tena unaingia mwezi wa kwanza, ujue ni kwa neema ya Mungu. Kuna wengi ambao wanaingia mwezi wa kwanza lakini hawaingii tena mwaka mwingine mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, tumepitia mengi, hatuwezi kuyataja yote tuyamalize. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kila jambo lolote aliyotutendea sisi wote na familia yetu, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mtu wa pili ni familia ya Papa Felix Munyabugingo, naye watakuja kushukuru Mungu.
Our second person, the family of Papa Felix Munyabugingo, they'll come here and give out their testimony.
Lakini tutaenda kwa lugha moja, hatutafuta.
We'll go with one language, which is their language.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake. Alitulinda mwaka yote, mimi na familia yangu, watoto na mkechuru, si wote tuko wazima. Watu tuna desturi ya kushukuru Mungu kwa juu tunamaliza mwaka, lakini hata na sekonda moja mtu hawezi jilinda, ni Mungu anatulinda. So inabidi tuwe na habitude ya kushukuru Mungu kwa chote chenye alitufanyia. Mimi siwezi hesabia uajali budogo budogo na maajali makubwa Mungu aliniponyesha hii mwaka. Ni ya mingi. Sio ujuzi kutembeza mzuri, sio kufanya nini, lakini ni uwezo wa Mungu. Bwana sifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitasema mengi, lakini nitaimba wimbo moya ya Muokovu namba 24, 24. Ya
Turaririmba ngo mu gisirimba, abo bimenya bo bidufashamo. Tutaimba hata gisirimba kidogo.
E Mungu mwenye kweli.
Mungu mwenye ukweli, najua waweza maneno yako yote milele hata shida itatusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Na watatu tunaenda karibisha mke wa Ndulu, Mama Martha.
Our third is Ndulu's wife, Mama Martha.
Sikupenda kuita Mama Martha, juu tuko na Mama Martha mwingine hapa.
We have another Mama Martha, but it's Ndulu's wife.
Mke wa Ndulu.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, na sisi tunataka kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ameyatenda ndani ya maisha yetu. Kama gisi mama alitangulia kusema, kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka kumfikisha mwisho wa mwaka ni neema kubwa sana mbele za Mungu. Sio kwa sababu tumesoma, sio kwa sababu tuko Marekani, lakini ni neema tu. Kuna wenye wamesoma sana, wamepoteza maisha, lakini sisi tuna pumzi ya uhai. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ulinzi. Kitu ambacho tunakwenda kushukuru Mungu, mwaka jana Mungu ametubariki, ametupa mtoto mwingine. Kwa hiyo tumekuwa wanne ndani ya familia. Ninapoangalia familia yangu, kila siku nasemaga nilitoka kwetu peke yangu, lakini tumeongezeka. Na nilivyorudi tena kwetu, kuna neno mama alisema, wao. Warafiki zangu wakati wanakuja kunitazama wanasema, uliendaga peke yako umetuletea wengine wawili. Nilisikia ndani yangu kuona Mungu ni wa ajabu kweli. Kwa hiyo ni hiyo tulikuwa tunashukuru Mungu kwa uzima na ulinzi ambao ametutendea na kuleta wokovu ndani ya maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama ndiye speaker wa house. Na yeye anajua kusema sana kunizidi na amesema mengi. Tunasema asante kwa Mungu. Mama amemaliza yote.
Bwana Yesu asifiwe. Anaye na mwana ana ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Whoever that has a baby has a testimony.
Nafurahi sana mimi nakumbuka wakati nilikuwa nakuja, Ndulu alikuwa rafiki wa karibu.
I'm very happy because when I was coming, Ndulu was a very close friend.
Nilikuwa namsumbua, mimi naambia we hauna chungu kwa kula bugali huku. Bwana Yesu asifiwe.
I used to tell him that he doesn't have somebody to cook for him to come over to my house and eat.
Lakini tunamshukuru Mama Martha kuja leo wanakuwa ine nyumbani. Na sisi tunaanza sikia raha ya kwenda kushinda kwa Ndulu juu mbele alikuwa yeye peke, ndaenda fanya nini kwake?
But as of today, there are four in their house. Before he was himself, what would I go to do over there?
Lakini leo inakuwa na raha, ukaenda kule utakuwa alezi.
But right now, I can't go to his house because
Mungu akubariki mama. Na mtu wa mwisho ni Mama Kutemba, tunamkaribisha kushukuru makubwa ya Mungu.
we welcome Mama Kutemba.
Na mwenyewe anabakia asikie mbaya, siku Jumapili inakuja na hata shuhudia ya leo inakomea hapa.
And if you are left out, don't worry. The next week you're going to be.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Bwana Yesu, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Bwana Yesu, Yesu ameniona, Yesu ameniona, Bwana amenijua, Bwana amenipenda, Bwana ameniona, Bwana ameniona, Bwana amenipenda, Bwana ameniona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi sikalake na do ya kusema mingi, mimi ni kuimba. Amen. Mimi nitajikaza kusema. Amen. Kitu cha kwanza mimi nafia kumupikia Mungu wangu asante. Mimi najua maproblem yote milipita année passée juu ya mloko wangu alikufaka, najua kanisa kazi litendaka. Niko reconnaissant sana juu ya hii kanisa. Malgré hatuna nguvu ya kusimama kusema haina zoezo, kila mtu Mungu alimpatia do ya kusema amen. Mi do yangu nakwaka ni kuimba, kuimba kule utaniweza. Mimi kusema kuna nishindoka kabisa. Mimi nitajikaza. Amen. Amen tena. Kitu kingine nataka kumupikia Mungu asante ama kanisa asante. Najua wakati mariage ya Rachel fanyika, sikusimamaka kupiga merci kwa kanisa, nijishindwaka kweli.
Mnajua maproblemu ndipitaka, nilikuwa na maproblemu ya mdogo wangu ule, ilikuwa ni souci moya nguvu sana maisha yangu. Juu tulikuwa tu ni shiba wawili banamuke. So ile kitu ilikuwa inanidéranger sana kwa roho yangu. Après pale mamangu mdogo akakufa, nikaona hii sitasema. Hii nitakala kimya. Mimi naona ni majaribu ya nguvu njoo ya kubloquer mariage ya mtoto. Basi na hivi nikalaka kimya. Malgré nikala kimya, mais roho yangu niko reconnaissant kabisa juu ya kanisa. Kanisa kazi ilitumika kweli, siwezi kusahau. Mwisho haina sema kama mtu anasimama kusema njoo eko reconnaissant, na reconnaissant ni ndani ya roho. Roho yangu iko reconnaissant kabisa kwa kuona kweli familia, niko na familia munene kabisa yote ku Lubumbashi. Mais kwa kuona kanisa kisi nilisaidia barafiki bandugu balitoka masteti mbalimbali, niko familia nikala mesa wow. Ni mie nakumbuka kazi nilikuwa natumika kwa Afrika, mese Mungu anaanza kunilipa na mie. Basi kanisa mubarikiwe, mubarikiwe sana. Mubarikiwe, sijui niseme nini. Merci. Merci kwa kazi yote mlitumika, kwa kuipika, kwa presence yenu, kwa huruma, kwa upendo, kwa maombi. Batumishi ya Mungu balikuwa reconnaissant. Papa Polidor mu maisha yangu siwezi kumsahau. Alikuwa reconnaissant sana ndani ya nyumba yetu hii. Kila kitu mkimwita baba ule uko karibu. Mungu amibariki sana mama. Abariki watumishi wa Mungu, abariki kila mtu kwa reconnaissance. Niko reconnaissant, sijue niseme nini. Nafanya mimi nikala, mimi nasema hata kama koko problem. Eske mimi naweza kushirika juu mtu mmoja amenisahau kanisa kazi ilitumika? Ile niko reconnaissant kabisa. Mubarikiwe sana. Mbarikiwe tena. Acha nimbeko kidogo. Nimbeko baba kidogo. Tusimame. Sikia Kongo. Mama baba. Karibu. Baba tusaidie kidogo tu. Nione kanisa yangu milele, milele na milele. Milele, milele na milele. Haleluya. Yesu wa milele. Haleluya. Yesu na milele. Yemba milele. Yemba milele. Haleluya. Haleluya. Yesu wa milele. Wa milele, milele na milele. Milele, milele na milele. Haleluya. Yesu wa milele. Haleluya. Yesu wa ema milele. Milele.
Amen, amen, amen. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna furaha mengi.
The house of the God, the house of happiness.
Wengine wanaendaka kwa maklabu, si ndio fasi yetu ya kufurahia hapa.
So many people go to clubs, but this is our moment to be happy.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kuomba kila mtu sasa. Tunafika kipindi ambayo ni ya kutoa sadaka,
It is another time to give our offerings.
na Ambassador Band ndio itaenda kutuburudisha kwa ile wakati.
Ambassador Choir will sing the song.
Kila mtu aguse kwenye, papa atagusa wallet, mama atagusa kikapo,
The dads and the mothers will touch their pockets.
bila kukimbilia kile. Nitaenda kuomba Baba Keniko siku mingi tupepee tu hivi. Barikiwe sana baba. Nilikuwa sijamuona. Basi tunakaribisha Ambassador,
We welcome Ambassador Choir.
na watakapokuwa wametuimbia Asha wachukue vikapo kwa kutoa sadaka.
As they sing, whoever that collects the offerings have to be ready.
Maana yeye apandaye kwa mwili, katika mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho uzima wa milele. Maana yeye apandaye kwa mwili, katika mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho uzima wa milele.
Tangu sasa mtu asikutaabishe, kwa maana wewe umechukua.
Chapa za Yesu,
Umechukua nini?
chapa za Yesu,
Ae, ae, za nani?
chapa za Yesu, za Yesu, za Yesu, chapa za Yesu.
Chukua. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana mimi nimechukua.
Chapa za Yesu,
Ae, ae, nini? Chapa za Yesu. Sema. Za nani? Chapa za Yesu, za Yesu, za Yesu. Chukua chapa za Yesu. Tangu sasa mtu asikutaabishe, kwa maana wewe umechukua.
Chapa za Yesu,
Umechukua nini?
chapa za Yesu,
Ae, ae, za nani? Chapa za Yesu, za Yesu, za Yesu. Chukua, chukua chapa za Yesu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana mimi nimechukua.
Chapa za Yesu,
Amechukua nini?
chapa za Yesu,
Ae, ae, za nani?
chapa za Yesu, za Yesu, za Yesu, chapa za Yesu.
Chukua chapa za Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Waimbaji wanaimba, mtu asikutaabishe, umechukua chapa ya nani? Ni chapa ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Chapa moja ambayo itakuingiza mbinguni ni chapa ya Yesu.
Chapa.
Utakuwa na chapa ingine, jua kwenye utapita, mlango gani utapita.
Stamp. To go to the door of heaven, you're going to have to have a stamp.
Tunayo moja tu ambayo ndio passport.
We have only one. It is our passport.
Utakapofika kwa mlango,
When you get to the door,
anayechapa atapita.
who has a stamp will pass through.
Lakini ukiwa na chapa ya mwingine
And if you come with somebody else's stamp,
utapata teke,
you're going to be knocked down.
utapata kipasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndaenda omba Mama Kenia aombe sadaka.
Praise God. Mama, can you pray for the offerings?
Tuombe. Mtakatifu Mungu uishiye mahali pa juu, Papa, tunakuja mbele zako tukisema tena asante kwa maana umeendelea pamoja nasi. Tunasema jina lako libarikiwe na litukuzwe. Jehova, nakuja mbele zako nikionyesha sadaka hii ambayo iko mikononi mwangu. Bwana Yesu, naitia mikononi mwako upate kuitakasa, ambayo Bwana wangu wakupata kutolea katika siku ya leo, uende kuwakumbuke Bwana, na ambao walikutolea Jehova, nenda ukazidishie na kuwabariki Bwana, bariki kazi zao, bariki Bwana Yesu mikono yao Bwana, ili na ingine siku tena wapate kukutolea Jehova. Asante Bwana kwa maana umeendelea kutusaidia katika yote Jehova. Tunasema asante na kuonyesha na sadaka hii Bwana, kazi itakayoifanya Bwana, acha Mungu wangu upate kufanya maendeleo ndani ya kanisa. Tunasema asante kwa yote, kwa maana wewe ni Mungu Bwana. Utukufu na heshima vikurudilie. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nitaenda omba Papa Jonathan ataombea mhubiri.
Our preacher,
Tuombe sote pamoja.
let's all pray together.
Baba wetu wa mbinguni, jioni ya leo ni jioni ya baraka. Wewe umeona kwamba sote tukutanie hapa ili tuje kuona uso wako na tuje kuona makuu ambayo yatapatikana katika neno lako. Bwana wangu, ninashukuru kwa mengi ambayo umekwisha kututendea. Na muda huu ni muda wa kusikia neno la Mungu. Ndipo tunakualika. Tunakuonyesha mnenaji wa siku ya leo. Wewe umtangulie, wewe uwe kwenye ulimi wake, umvike silaha zote za Roho Mtakatifu ili aweze kushinda mwovu shetani. Na wote ambao watakaosikia, utufungue masikio ya Roho ili tuweze kunongoneza na wewe, tusikilize ujumbe kutoka kwako. Maana neno lako ni unabii, maana neno lako ni chakula cha uzima. Uzima huo tunauhitaji kwa sababu ni uzima wa maana kwa wakati huu na wakati ambao utakaokuja. Bwana wangu, tunakualika uonekane hapa, zunguka nyumba hii, ufungue masikio na kila jambo lote liendeke salama. Tunahitaji, tunakuhitaji. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna bakia kipindi moja tu maalumu. Kama wewe kubarikiwa kwa vipindi, mimi nahesabiaka ibada ina vipengele vitatu.
I always counted that we have a three-part of the service.
Sifa na maabudu ya kwanza,
The praise and worship, the first one.
kwaya ni ya pili,
Choir, two.
na ya tatu ni mhubiri.
The third is for the preacher.
Ukikuwa mwangalifu kila wakati utakuwa unapata tayari tumeshaanza kupata mafununo ama message ambayo Mungu alituma kwetu katika wale vipindi mbili ilishapita.
If you're aware, some of you guys already received everything from the part 1 and part 2.
Nitaenda kuomba tena watutilika nyimbo kadogo hata baada ya dakika 2 ama 3 ichangamshe kila mtu ili tuwe tayari kupokea neno la leo.
We're going to ask someone to sing like a small song about like 2 minutes. That way we can all wake up.
Kila sisi wote nitaomba tusimame.
So let's all stand.
Jumu mwishe ikala mingi na tunataka ikala saa mzima ingine.
Let's all stand because we're about to sit almost like for an hour.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba wapiga ngoma watusaidie wasogee kwenye ngoma. Chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu kinasimama. Njoni nyote tuingie mchombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu, kinasimama.
Tena haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Chombo cha Yesu. Njoni nyote tuingie kuchombo cha Yesu.
Come all of us, let's go in the ark. Yes.
Mwenye na mtoto ya kukopesha nitamuomba tu arudishie mama yake.
If you have a kid and it's not yours, please give it to the mother.
Kila mtu amrudishie mama yake mtoto wake, kwa kuwa mama akimshika anatulia.
Give the baby to the mother, because if the mother is holding the baby, the baby won't be bothering other people.
Na kama mwenyeko pembeni yako analetaka kelele, usipate neno ya leo. Kuna mara neno ya leo ni yako.
If somebody sits next to you and bothers you,
Nitakuomba uhame polepole.
the word of God might be yours today. I'm going to ask you
Na ukikosa hata kiti kule unaweza kuya hata huku mbele huku juu usikie neno ya leo.
to move away from that person who's going to bother you to listen to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Juu tunajua kuna kuwaka mwalimu ni umoja, lakini kuna wengine wananongonezana kwa masikio.
We always have one teacher, but sometimes there's people next to you will be talking to each other.
Usingojee shetani utamwona na mapembe, labda alipitia kwa wale wa pembeni yako, usisikie neno lako la siku ya leo.
Don't wait for the devil to see it with your eyes. Maybe he's going to go through the person who's sitting next to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Ninaamini leo unaenda kupata jibu yako.
I believe today you're going to get your answers.
Ulikuwa na mzigo wako, naamini hautarudi nao nyumbani, utauacha hapa.
You came here with your bothersome, but I know you're not going to go home with it. You're going to leave it here, and God is going to bless you.
Na Mungu atakubariki. Basi kwa makofi na vigelegele tunaenda mkaribisha mnenaji wetu wa jioni ya leo
We're going to clap our hands and welcome our preacher of today
na mtafsiri wake.
and interpreter.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Salimia jirani yako,
Greet your neighbor next to you
mwambie tena heri ya mwaka mpya.
and tell him that blessed New Year.
Ninaamini
I believe,
kuna baadhi ya watu
and most of the people,
tulionana ku 2019,
and maybe you met only in 2019,
lakini ni mara ya kwanza tena nikuone ku 2020,
and it is the first time to see you in 2020.
na ndio maana tunakutakia tena heri ya mwaka mpya,
That's why we are wishing you Happy New Year.
kwa maana Mungu ametuneemisha na kutupatia siku ingine
And because God has given us the grace, giving us another day
na mwaka mwingine.
and also another year.
Leo tutajifunza neno.
And today we're going to learn a lesson or a word.
Kichwa ya neno inasema
And the title says,
Gisi ya kuweza kufanikisha mwaka huu.
How to Prosper This Year.
Gisi ya kuweza kufanikisha mwaka huu tunao.
How or the ways you will prosper this year that we are in.
Tunajua mwaka uliopita
We know that the past year,
ni mengi ambako tunakutanana nayo,
and we encountered a lot of things.
na yaliyopita
And the past things
inapita,
already passed.
lakini imetupatia experience
But they gave us experience,
ya kuweza kukabiliana na mwaka ambako tunaenda kuingia.
and so that you can get prepared for the new year that we are meeting.
Kila siku mimi nasemaka
Every day I say,
mfano wa Daudi.
and David's example,
Daudi kupigana na simba,
and David fighting with a lion, and David fighting with a bird.
Daudi kupigana na dubu ilikuwa hatari kwa maisha yake,
Yeah, it was dangerous to his life,
lakini ilimpatia experience ya kuweza kupigana na Goliath.
but it gave him experience to fight against Goliath.
Mambo yote inatupata muda unaopita
And everything that happened to us last past time,
inakuwa inatupatia experience ya kuishi maisha ingine,
and it usually gives us experience how to live another life.
tuweze kujua jinsi tunaweza kukabiliana na tatizo tuliyoipata isijirudishe mara ya pili.
So it gives us experience how we can handle the thing that will happen to us so that we don't lose for the next time.
Na siku ya leo
And today,
tutaongea habari ya Gideoni na watoto wa Israeli.
we will talk about Gideon and children of Israel.
Na njo kwenye kulitoka hii kichwa ya neno ambako nalitoa gisi ya kuweza kufanikisha mwaka huu.
That's where it emanated the title, How You Will Prosper This Year.
Tutakuwa na pointi 4 ambayo tutazungumza kwa kuweza kufanikisha mwaka huyu.
And we will have 4 points that we'll be talking about how to prosper this year.
Pointi ya kwanza itakuwa ni kujitambua.
The first point, and to recognize.
Pointi ya pili itakuwa ni kusikiliza sauti ya Bwana.
And the second, and to listen to the voice of God.
Pointi ya tatu,
The third point,
Bwana asifiwe,
praise the Lord,
kutafuta uhakika kama uko na Mungu.
and seeking rightly if you are still with God.
Na pointi ya mwisho,
And the last point,
kukubali kuongozwa na Mungu.
and accept to be led by God.
Kukubali kuongozwa na Mungu.
Accept to be led by God.
Na hii maneno yote hii itakuwa tu kitabu kimoja,
And all these words will be found in one book.
na itakuwa ndani ya historia ambako unaijua.
And it will be in the history that you already know.
Ni historia ya Gideoni.
And the story about Gideon.
Na ndio tutazungumza kwa kitabu cha Waamuzi leo.
And that's why we'll be talking about the book of Judges.
Na ndio kwenye tutapata siri ya kuweza kufanikisha ndani ya mwaka huyu.
And how we will get the secret, or we will reveal the secret how to prosper this year.
Kila mtu anahitaji kuwa na mafanikio ndani ya maisha yake.
And everyone wish to overcome things this year.
Mafanikio ya maisha ya roho,
And to prosper in spiritual things.
mafanikio ya maisha ya mwili,
And also to prosper physically.
na mafanikio ya reveni.
And also to prosper in your revenue.
Kama kila mtu aweze kutafuta mafanikio,
And if everyone will seek about, to seek to prosper,
hakuna mtu mwenye ataenda kazini,
and nobody will go to job,
hakuna mtu mwenye atakuya kuomba,
and nobody will come to work,
hakuna mtu mwenye atasimama kumtumikia Mungu.
nobody will come To pray and nobody will serve God.
Hakuna mtu mwenye atapenda kufunga.
And nobody will like to fast.
Kama tunafunga, kama tunaomba, kama tunasoma neno ya Mungu, tuna sababu yenye inatutuma tufanye hivyo,
If you are fasting, if you are praying, if you are reading the Word of God, we have all the reason that push us to do so.
kwa sababu tunatafuta mafanikio,
Because we are looking to be prosperous.
na mafanikio yenye tunatafuta sasa ni ya ndani ya mwaka huyu.
And the prosperity that we are seeking for, it will be for this year.
Siku ya leo ni siku ya kwanza ya Sunday.
Today, and this is the first Sunday,
Sunday ya kwanza njo hii.
and this is the first Sunday.
Na hiyo Sunday ya kwanza njo inakuwa kwako fasi ya kuweza kudemare
And this first Sunday, and that will be for you, and the place for you to start and along with God,
pamoja na Mungu ili uweze kufanikisha maisha yako.
so you can prosper in your life.
Naliongea ndani ya maombi
And I taught this back in the prayer,
kuhusu watu wanafanya marathon.
and how people do marathon.
Ndani ya marathon
In a marathon,
kufanikisha
and to win,
inatokana na point ya depart yako.
it depends on how you start.
Wakati wanaikala
And the place where they kneel down, and they're waiting for the whistle to blow, so they can start running.
wanachunga kitu kilie, njo baondoke bakimbie. Pale kwenye utaondoka ukaratele demarage kuma sekonde kidogo, ulishapoteza mambo mengi.
And the place where you will start, and if you miss the starting, in few seconds, and you already lost a lot of things.
Lakini ukaondoka vizuri,
But if you start well,
uko na chance ya kuweza kupata ushindi,
and you have all the luck to be winning.
uko na bahati ya kuweza kufanikisha.
You have the chance to be prosperous.
Na leo ni dimanche ya kwanza, unaweza kuwa unabarikiwa leo kwa sababu siku ya leo unaanza maisha mpya, unaanza mwendo mpya, na siku ya leo umekutanika,
And today is the first Sunday. And you might be blessed today, because today, and you're starting a new life. And you start a new starting. And today it met you, you are in the house of God.
uko ndani ya nyumba ya Bwana, na itakusaidia siku ya leo ili utoke na speed nyingine,
And it will help you today, so that you can start with a different speed, and the speed for the whole year,
speed ya mwaka mzima ya kuweza kufanikisha maisha yako
so that you can win all your life in this year.
ndani ya mwaka huyu. Watu walishuhudia,
And the people testified, and we testified, but we forgot one thing.
tulishuhudia, lakini tulisahau jambo moja: mtu kusimama kushuhudia juu ya maisha ya kiroho.
And somebody standing up and to testify about spiritual life, I thank God.
Nashukuru Mungu, Mungu alinitia nguvu ndani ya maisha ya roho.
And God gave me strength in spiritual life.
Sikuwa naweza kufunga, hii mwaka nalifunga sana.
And I was not able to fast. But this year I fasted a lot.
Sikuwa naweza kufanya maombi marefu,
And I was not able to do long prayers.
hii mwaka nalifanya maombi sana.
But this year I prayed a lot.
Ndugu yangu, tufanye angalisho sana.
Beloved, we have to be careful.
Tulisimama sana kutushuhudia mambo ya mwili,
Yeah, we stood here witnessing about physical things, but spiritual.
lakini mambo ya roho hakuna mtu alishuhudia.
And nobody testified.
Nalikuwa mwombaji,
And I was the prayer warrior.
nashukuru Mungu tu nakuwa na translator.
And I thank God because I have an interpreter.
Mungu ananipatia level ingine.
And God has given me another level.
Nalikuwa mwombaji, nashukuru Mungu tu nakuwa na ubiri.
I was a prayer warrior. And I thank God because I'm preaching now.
Kuona kama maisha yako ya roho nayo ilifanikisha
And to see that your spiritual life also prospered.
kwa mwaka ambako uliopita.
And for the past year.
Ndani ya mwaka mzima uliingia mara ngapi ndani ya chumba ya maombi?
And the whole year. And how many times you went into the house of prayer.
Ndani ya mwaka mzima uliingia mara ngapi ndani ya kanisa?
And the whole year. And how many times you came to church.
Halafu utashuhudia vile vile.
And accordingly, you will testify.
Usisahau kushuhudia makuu ya Mungu katika maisha ya roho.
And don't forget also to testify the things of God in your life.
Paulo alisema, mara mingi nalianguka ndani ya bahari,
Paul said, yeah, many times I fell into the sea.
mara mingi nalianguka ndani ya majambazi,
And many times I fell into the hands of criminals.
mara mingi nalifungwa, lakini hiyo mambo yote haikunisumbua.
And many times I was arrested. And all this, they didn't bother me.
Lakini yenyewe ilinisumbua mimi ni kuhakikisha nachunga kanisa la Bwana.
And the thing that bothers me, and to make sure that I am keeping the church of God.
Kama kanisa la Bwana liko na matatizo,
And if the church of God is in trouble,
ili ilikuwa matatizo kubwa ya Paulo,
and that was a great problem for Paul.
lakini kumpika yenyewe alikuwa anampika,
But for the beating that he received, and it was not big problem, because he knew his mission, and he was an apostle.
haikuwa matatizo kabambi, kwa sababu alijua misio yake, yeye ni mtume, na kazi ya mtume
And the job of the apostle is just to open churches
ni kufungua makanisa na kuaffermir kanisa
and also To deepen the church and to deepen the church.
na kuaffermir kanisa. Na ndio ilikuwa kazi ya mtume.
And that was the job of the apostle.
Hawezi kufurahisha kufungua,
And it's not only being happy about opening, and also he will come and then deepen the church.
anaaffermir kanisa. Baadaye aliacha kama ni Timotheo pale,
And after that, he left Timothy around there.
akasikia kanisa imevunjika,
And he heard that the church was destroyed.
haiwezi kumpatia furaha.
And it didn't bring him joy.
Tusisahabu maisha ya roho,
And
tusisahabu maisha ya roho, vie spirituelle.
let's not forget spiritual life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku ya leo niko naona mshangazo kidogo.
And today, I'm seeing strange things.
Utaona mtu yuko na kanisa
And you will see somebody with a church.
moya, kanisa moja, na kanisa moja Bakristo wabenia hata 50.
One. One church. And that one church, and the Christians or the believers are not even 50.
Kisha miaka kidogo unamsikia anasema anakuwa mtume, apotre.
And after a few years, and you will hear that now he becomes an apostle.
Apotre.
Apostle.
Apotre ya jina ya kazi.
Apostle. And of name. Of a class.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Siku Mungu atatupatia muda,
And praise the Lord. One day when God gave us time,
tutazungumza juu ya maministeri na madon spirituel.
and we talk about the ministry and also spiritual talent, gifts.
Na utaona kazi ya kila mtu.
And you will see the job of each one.
Ni mzuri kuitwa apotre,
And it's good to be called apostle.
lakini upate ile mwito wenyewe wa apotre
And you have to have the calling for being that apostle.
na ukuwe unafungula makanisa kama vile baapotre walikuwa wanafungula wakati wa Yesu.
You must open churches as apostle used to do.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome kitabu ya Waamuzi.
Let's read the book of Judges.
Tunaingia katika maandiko sasa.
We are going into
Waamuzi sura ya 6,
Judges 6.
mstari wa kwanza mpaka taishia kwa 6.
And we will finish at 6. I read the word of the Lord in English. Again, the Israelites did evil in the eyes of the Lord, and for 7 years he gave them into the hands of the Midianites. Because the power of the Midian was so oppressive, the Israelites prepared shelters for themselves in mountains, cleft caves, and strongholds. Whenever the Israelites planted their crops, the Midianites, Amalekites, and other eastern people invaded the country. They camped on the land and ruined the crops all the way to Gaza, and did not spare a living thing for Israel, neither sheep nor cattle nor donkeys. They came up with a livestock and a tent swarm of locusts. It was impossible to count the men and the camels that invaded the land to ravage it. 6 says, the Midian so impoverished the Israelites that they cried out to the Lord for help. Amen.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko yanasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa ni kitabu cha Waamuzi.
And this is the book of Judges.
Ni wakati kipindi ambako Mungu alitumika na waamuzi.
And that is the time that God worked with the judges.
Kwa sababu Mungu ana masehemu mingi alifanya kazi.
And God has different stages where he worked.
Alitumika na sheria,
And he worked with the rulers.
alitumika na waamuzi, kuna nafasi alitumika na makuhani,
And he worked with judges. And there's also a place where he worked with the priests.
na kuna nafasi alitumika na manabii,
And there's a place also he worked with prophets.
na kuna nafasi pia alitumika na wafalme.
And also there's a place where he worked with kings.
Lakini kwa wakati wetu
But in our time,
anatumika na Yesu Kristo mwenyewe,
and he's working with Jesus himself.
kwa sababu ndani ya Yesu mnakamilika kila kitu.
And because in Jesus, everything is completed.
Alafu kwa hiyo wakati Biblia inatuambia
In this time, the Bible is telling us, and the children of Israel,
batoto ya Israeli ni taifa ambako Mungu alichagulia mwenyewe.
and it is the elected nation that God selected for himself.
Mungu alitembea pamoja nao.
And God worked alongside with them.
Mungu alifanya miujiza mengi pamoja nao.
And God did a lot of wonders and miracles with them.
Mungu alishangaza dunia kwa ajili ya kutetea Israeli.
And God did astonishing things only to protect Israel.
Mungu aliwatosha kwa mikono ya Farao kwa kazi ya butumwa
And God removed them from the hands of Pharaoh from slavery
na akabapatia nchi ya ahadi.
and gave them the promised land.
Na wakati walipoenda, Mungu alifukuza maadui njiani.
And the time they went, and God chased all the enemies on the way.
Aliwapigania vita ya namna yote.
And he fought for them all kinds of war.
Bakakosa chakula, Mungu anawapatia mana.
And they lacked food, God gave them manna.
Bakakosa maji, Mungu anapasula miamba.
And they lacked water, and God opened stones.
Kwenye hakuna maji, maji inaonekana.
And where there's no water, water appears.
Kwenye hakuna chakula, mana inaonekana.
And where there's no food, manna appears.
Kwa maana Mungu anaprevoir maisha yetu.
Because God predicts our life.
Alikuwa pamoja nao akitembea nabo.
And he was with them when he was walking with them.
Wakati walipofika katika nchi ya ahadi,
And when they reached in the promised land,
balianza kukaa pale.
and they start dwelling there.
Na mbele baingie pale ilikuwa muujiza mkuu wa Mungu.
And before going there, it was a great miracle for God.
Kulikuwa wenyeji wenye muji ule.
And they were the owners of that village.
Lakini Mungu aliwatoa akawapatia Waisraeli
And God removed them and then gave it to the Israelites.
kwa sababu ya upendo mkubwa wenye Mungu alikuwa na Waisraeli.
That is because of great love and that God had towards Israelites.
Kitu cha mshangazo hapa tunasoma,
And the astonishing thing that we read here,
Waisraeli wakamwacha Mungu.
and the Israelites abandoned God,
Waisraeli wakamkataa Mungu.
and they forsake God.
Huyu Mungu mwenyewe abatendea miujiza yote.
And that God that did a lot of miracles for them,
Huyu Mungu mwenyewe abatendea makuu na maajabu.
and that God that did a lot of wonders for them, by the children of Israel, and they refused God.
Lakini batoto ya Israeli bakamkatala Mungu. Wakati walimkatala Mungu, bakajijengea miungu mingine.
The time they refused God, and they built themselves idols,
Bakakuwa na mamiungu kama Mabaali.
and they had gods like Baal.
Bakajijengea miungu nyingine.
They built other gods.
Mungu wetu hasira yake ikawaka.
Our God, and his anger came up,
Mungu akawacha.
and God abandoned them.
Mungu kuachilia
And God leaving them,
maadui wenyewe walikuwa wanaogopa Israeli.
and the enemies that were fearing Israel,
Hawakuwa tena na woga na Israeli.
and they didn't have any more fear.
Wakakuja Wamidiani,
And the Midianites came.
wakakuja kuattack Israel.
They came to attack Israel.
Biblia inasema muda wa miaka 7, muda wa miaka 7 Wamidiani walikuwa wanaingia ndani ya Israeli kama vile mtu anaingia ndani ya chambre yake.
The Bible says, for 7 years, for 7 years, and the Midianites, they will enter into Israel, and it's like somebody going into his bedroom.
Hii taifa lenyewe lilikuwa na nguvu zaidi,
And that nation that has power,
lakini nguvu yake inaisha.
but his power was demolished.
Sababu ya nguvu kuisha ni kwa sababu walimwacha Mungu mwenyewe alikuwa anawafanya bawe nguvu.
And the reason for the power going away, because he abandoned him. And God himself was empowering them.
Ndugu yangu mpendwa, Kumwacha Mungu ndani ya maisha
My beloved,
To forsake God in your life.
yako. Mungu mwenyewe iko na kupigania vita ya kuonekana na yenyewe haionekani.
God himself is fighting for you the war that you can see and invisible ones.
Ni kama vile unaachilia wachawi milango wakushambulie,
And it is like you're opening doors to the witches to come and then demolish you.
kwa sababu kinga yenyewe uko nayo ni Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Yeah, because the protection that you have is Jesus Christ in your life.
Yesu Kristo ni kinga ya kutosha.
And Jesus Christ is a full protection.
Alitangaza akasema, Paulo anasema, kama Bwana akakuwa ngambo yetu, nani atakuwa juu yetu?
And he proclaims saying, and Paul says, and if God's going to be on our side, and who can be against us?
Na kama huyu Bwana haiko ngambo yako, watu watakuwa juu yako, bachawi watakuwa juu yako, balozi watakuwa juu yako,
And if that God is not on your side, and the people are going to be on top of you, and witches will be on top of you, and all the magicians will be on top of you, and sickness will be on top of you,
magonjwa itakuwa juu yako, utashambuliwa na hauna msaada.
and you will be trampled on, and then you don't have any help.
Msaada wako uko fashi ingine, msaada wako uko kwa nyoka wa shaba.
And your help is somewhere else. And your help is only in the serpent of, and the serpent of copper is only Jesus Christ.
Nyoka wa shaba ni Yesu Kristo, na yeye ndio msaada wa maisha yako.
And he's the only help in your life.
Lakini akakuacha, utashambuliwa.
But he abandoned you. And you will be demolished.
Biblia nasema wakati pepo inamtoka mtu,
The Bible says, and when the spirit comes out of somebody and is looking for a place to rest, but whenever it lacks, and it will come back from the source, and will come back where it came out.
inatafuta sehemu ya kupumzika, lakini kama inakosa, inarudia kwenye ilitoka, inarudia kwenye ilitoka. Na kama ndani yako mulitoka mapepo saba
And if in you, and they came out only seven spirits,
na Yesu amesha kukuachilia,
and also Jesus also abandoned you,
ile mapepo mbele ya kuingia ndani yako
and those spirits before coming back to you, they say,
inasema tutaenda kubeba bengine saba
and we're going to go bring back other seven, and who are more powerful, more than us.
benye nguvu kutushinda shie. Kila pepo inabeba ingine pepo saba
And each spirit will go bring seven, and those are powerful than the first ones.
yenye nguvu kushinda ile mbele. Na Biblia nasema hali ya huyu mtu ya pili itakuwa mbaya kushinda ya kwanza, kwa sababu mapepo yenyewe itaingia itakuwa na nguvu mingi.
And the Bible says, and the state of that second person, yeah, it will be worse than the first. Now, because the spirit that will go in, and they will have a lot of power.
Lakini kama nasema tarudia, na Yesu yuko kwa upande wako,
And if said that will come back, and if Jesus in your side, and say,
anasema watachomoka njia moja, watachomoka njia moja, lakini Bwana atasimama na watakimbia njia saba, hawatapata sehemu ya kuingia ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo iko kwa upande wako.
yeah, they will scatter in one way, but Jesus will stand, and they will run in seven ways, and they won't find a way and enter into your life. Because Jesus Christ is on your side. And the Midianites, they enter into Israel because Israel and God abandoned them.
Wamediani waliingia ndani ya Israeli kwa sababu Israeli Mungu aliwachilia mwaka uliopita.
And this last year, and maybe God abandoned you because God says,
Inawezekana Mungu alikuacha kwa sababu Mungu anasema benye wananitafuta kwa bidii nitaonekana kwao, na benye wananiachilia na mimi nitabaachilia.
and those who will seek me fervently, and I will appear to them. And those who will forsake me, and also I will leave them alone.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Batoto ya Israeli ilikuwa taifa lenye nguvu, banamwacha Muumba,
The children of Israel. And it was a powerful nation. They forsake the Creator and they forsake their God.
banaacha Mungu wao. Wamedia wanawachambuliwa.
And the Midianites came and trampled upon them.
Shetani haiko rafiki yako,
And Satan is not your friend.
mapepo haiko rafiki yako,
The spirits are not your friends.
ni adui wako.
They are your enemies.
Hauwezi kufanya urafiki na adui wako.
And you can't create friendship with your enemies.
Atajifanya rafiki, lakini atakuua siku moja.
Yes, he might pretend to be your friend, but one day he will reveal himself.
Lakini wao wakasahau, bakakamata miungu ingine.
But they forgot. And they took other gods.
Mungu akabaachilia.
And God forsook them.
Alafu aba Bamediani balikuwa na tabia moja,
And those Midianites, and they had one habit.
balikuwa na tabia moja mbaya sana.
And they had a very bad habit.
Baisraeli banatumika, banalima mashamba, banalima mashamba, banalima mashamba,
And the Israelites, and they work. They also plant. They plant crops. They
They plant crops.
Tunajua gisi watu wanalimaka, wanakata miti,
And we know how people plant. And they cut off trees.
wanatengeneza bulongo,
And they even also arrange or circle the land.
banaweka fumbile
And they also put all these vitamins, and so that the grains can come out properly.
ili iweze kuota. Banaanza kupanda, banaanza kupanda.
And they start planting. They start planting.
Sasa wanapanda, kumaliza kupanda, Bamediani wanaingia.
And the time they're planting, and finishing to plant, and the Midianite will come.
Unajua shetani sio rafiki yako.
And you know Satan is not your friend.
Unafanya energy mingi,
And you lost a lot of energy.
unatumika mingi, lakini
You work a lot. But the revenue, the winning is little.
mafanyikio ni kidogo, kwa sababu Wamediani wanakuja kubeba baraka yako.
Because the Midianites, they will come and take your blessings. You are suffering.
Unateseka, unateseka, unatumika energy mingi, lakini mavuno yako, returu yako, unajikuta uko pale pale, uko pale pale.
You are suffering. You are working with a lot of energy, but your harvest and your return, and you will find yourself that you are circling there. You are circling there.
Wamediani walikuwa wanachunga tu mpaka banapanda.
And the Midianites will wait until they plant crops.
Unafurahi, unasema mara hiyo overtime saving inapanda.
And they are happy, say, oh, at this time and over time, oh, the saving will grow.
Kisha miezi chache aksida inakuya, kisha miezi chache magonjwa inakuya, kisha miezi chache Afrika magonjwa inakuya.
And after a few years, an accident will come. And after a few years, and sickness will come. After a few years, in Africa, people are sick.
Unaponesha huyu mwingine anagonjwa, unaponesha huyu mwingine anagonjwa, unaponesha huyu mwingine anagonjwa, unaponesha huyu mwingine anagonjwa, kisha unajikuta tena nguvu yote ya overtime hakuna kitu tena.
And you are trying to help the other one, the other one gets sick. You are trying to help that one, the other one comes. And you help this one, the other one. And you are helping this one, the other one gets sick. And after that, you find yourself that all the overtime that you have been doing, it is in vain.
Wamediani wanakuya kubomola.
And the Midianites come to destroy.
Na Biblia inasema wakati waliingia, bakaona ng'ombe wanabeba, bakaona kondoo wanabeba, bakaona kuku wanabeba, banafanya pillage.
And the Bible says, when they enter, and they found cattle they take, they found any sheep they take, and they found any hen or cock they take, and they loot completely.
Na ndio kazi ya shetani.
And this is the work of Satan.
Biblia inasema kazi yake ni kuja kubomola, kuua na kuchinja.
And the job of Satan, and to come and to destroy, to kill, and also to slaughter.
Kama shetani anaingia ndani ya maisha yako, ataingia mkila domene ya maisha yako, na kazi yake ni kubomola.
And if Satan gets into your life, he will enter into every domain of your life, and his job is to destroy.
Atabomola uchumi wako, atabomola sante yako, atabomola kila kitu, na ndoa yako atabomola.
And he will destroy your fiancé, and he will destroy your health, and he will destroy everything. And even your marriage is going to destroy you.
Kama unajifanya naye rafiki, utakuta mwaka wote uliopita ndoa yenu ilikuwa ndani ya misukusuku, hakukuwa stabilite ndani ya ndoa yenu, kwa sababu wa media wanaingia kwenda kuharibu kila kitu.
And if you are making friends with him, and you will find that all these years, and your marriage was in imbalance, there was no stability in your marriage because of the Midianites entered to destroy everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamedia wanabeba kila kitu.
And the Midianites took everything.
Jamaa ilikuwa na umoja,
And the group was in unity.
lakini Wamedia wanaingia, jamaa inasambalana, familia inasambalana.
And the Midianite will come. And the group will scatter. And the family will scatter.
Kunakuwa ushindi wakati tunaikala pamoja, kunakuwa mafanikio wakati tunaikala pamoja.
And there's victory whenever you are in unity. There's prosperity when you are in unity.
Kama tunaikala pamoja, tutaweza kufanikisha maisha ya Marekani.
Yeah, when you are staying in unity, you will prosper in American life.
Lakini unakuta Wamedia wakati wanaingia,
But you will find when the Midianite will come.
hata familia ilikuwa fasi moya, batahesabu kuachana,
And even the family was in unity, and they will decide to separate.
kuachana, hakuna maelewano, kila mtu analaumu mwingine, ule njo mubaya, ule njo mubaya, ule njo mubaya.
And there was no understanding. And everyone will complain about the other one. Oh, that one is bad. This one is bad.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Waisraeli wakapata mateso,
And the Israelites went in through a lot of trouble.
walipata mateso sana.
They troubled a lot.
Mwisho walikuwa na Mungu wao Bali,
At last. And they had their own god Baal.
sijue kama alikuwa anamuita Bali, sijue,
And I don't know if they were calling it Baal or I don't know.
lakini Biblia inasema wakageuka,
And the Bible said that they turned their back and they start calling also that, and they start calling and the God of our ancestors, God of Israel, 7 years, and we are not even harvesting, and we are not planting so that we can harvest.
banaanza kumuita naye Mungu, bakaanza kumulilia Mungu wa baba zetu, Mungu wa Israeli, miaka 7 hatufia kumavuno, hatupande vikaota, hatuna kitu chochote, hatuna kitu chochote.
We don't have anything. We don't have anything.
Shetani anaweza kuachia afya,
And the The devil may leave you with health, but will enter into a different domain.
lakini anaingia mdomeni nyingine, pengine anaingia domeni nyingine,
He will enter into a different domain and will enter into your fiancé.
anaingia muuchumi ili akufanye maskini.
And so that he can make you miserable.
Ukasoma pale kwa mstari wa 5 nadhani,
And if you read there on verse 5,
kwa maana wakapanda pamoja na nyama zao na hema zao, habakuacha hata na hema.
I said that they
Hema bakuacha fashi yenyewe walikuwa nalala, asema
didn't even leave the tents, the place where they were living.
na nyama zao na hema zao, wakafika kama nzige
And even the livestock and the tents. And they came like locusts with all the multitude and all with the camels,
kwa wingi wao, wao na ngamia na ngamia zao hawakuwa na hesabu.
with all the livestock, and they didn't even count.
Wakaingia nchini
They entered into the country to destroy Israel.
kuiharibu Israeli. Mstari wa 6, Israeli wakafanyizwa kuwa maskini sana
And Israel, they were impoverished a lot
kwa sababu ya Waamoni.
because
Mstari wa 6,
the Midianites so impoverished Israelites so that they cried out to the Lord for help.
kwa sababu ya Waamoni.
Yeah, because of
Waamoni.
the Ammonites.
Haleluya.
Hallelujah.
Bakakuwa maskini.
They were impoverished.
Umaskini wengine
And the other poverty
hauko wasawa, lakini Waamoni walikuwa kubageuza Waisraeli kuwa maskini.
is not right. But the Ammonites, and they came and turned Israelites into poor, and Satan can come into life, and because you abandon God of heaven, and the one when intercede,
Shetani anaweza kuya ndani ya maisha yako kwa sababu unamwacha Mungu wa mbinguni. Mwenyewe alituahidia akasema, nitawabariki wakati mnapoingia na nitawabariki wakati wa kutoka,
and I will bless you whenever you enter, and I also will bless you whenever you go out,
na hakuna mtu atasimama juu yenu.
and nobody will stand against you.
Nitawafanya kichwa, mtakuwa mkia.
I will make you the head, not the tail.
Hii ahadi ilikuwa juu ya Waisraeli, lakini Waamoni walijua wanabarikiwa, lakini kwa sababu walimwacha Mungu, ile ahadi haitumike tena kwao, wakageuzwa maskini, wakageuza maskini.
And that promise was for the Israelites. But the Ammonites knew that they were blessed, that because they abandoned God, and that promise was not useful, they turned into poor, and they were impoverished.
Mwaka uliopita
And that last year,
uligeuzwa maskini, lakini usikubali huu mwaka kuwa maskini.
and you were turned into being poor. And don't accept to be poor anymore this year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikubali huu mwaka kuwa maskini.
Don't accept to be poor this year.
Na ndio maana pointi ya kwanza inabidi ujitambue kwanza.
And that's why the first point, that means you have to recognize yourself.
Kama utajitambua, itakuwa njia nzuri ndani ya maisha yako ya kuweza kukutosha ndani ya umaskini,
If you will self-examine yourself, it will be a great way in your life that will help you come out from poverty,
ya kuweza kurudisha ndoa yako ipate kuwa na kimya,
and so that you can return your wedding or your marriage to have peace,
ya kuweza kurudisha uchumi wako ujengeke tena.
so that you can even repair your fiancé that was destroyed.
Kama utajitambua, kama utajitambua, kama utajitambua.
If you will only recognize, if you will only self-examine yourself. The Israelites, they start crying out to God.
Waisraeli wakaanza kumulilia Mungu kumstari wa 7.
And on verse 7,
Na ilikuwa wakati wana wa Israeli
it was the time the children of Israel, when they cried out to God, and because of the Midianites, and God sent,
walipolia mbele ya Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akatuma wana wa Israeli nabii.
and he sent them a prophet.
Mungu ni wa huruma, ndugu yangu.
And God is a merciful God.
Mungu wetu ni wa rehema.
And our God is full of mercy.
Japokuwa ulimwacha mwaka uliopita, lakini rehema ya Mungu inatawala.
And maybe you abandoned him last year, but the grace of God and take control.
Kama ukamulilia, jinsi alisema munite nitawaitika.
If you cry out to him, and as he said that, call upon me and then I will appear to you.
Watoto wa Israeli wakamwita Mungu, wakamulilia Mungu.
And the children of Israel cry out to God. They cry out to God.
Sasa vile Mungu iko nyuma ya neno lake,
And that when God, because God is behind his word, God is behind his word, and God is not a human being to say lie.
iko nyuma ya neno lake. Mungu haiko mwanadamu aseme bongo. Mungu akasema kitu mpaka atende, kwa sababu yeye ni Mungu.
God is going to say something until he carries it, because it's God.
Na ndio utofauti wa Mungu na mwanadamu.
That is what makes God different and also human being.
Japokuwa Waisraeli
And no matter if the Israelites abandoned him,
Lakini wakati tu walilia, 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 Waamoni, Baba, Waamoni, Waamoni wanatutesa, Waamoni wanatutesa.
at the time they cried out, they cried out, they cried out. Yeah, the Ammonites. Oh, Father, the Ammonites. And the Ammonites are making us suffer. The Ammonites are really making us suffer.
Mungu mara moya akabarépondre, akabatumia prophète, akabatumia nabii, akabatumia nabii.
And God once, and they answered to them, and he sent them a prophet, and sent them a prophet, and sent them a prophet.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu walijitambua,
Because they self-examined themselves.
msaada wao haukuwa kwa Baali,
And the help was not very far.
lakini msaada wao ulikuwa kwa Mungu wa mbinguni,
But the help, and it was to, so the help was only in God's hand, and the God of Abraham, and the God of Isaac, and the God of Jacob,
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mwenye alizala watoto wa Israeli, baba wetu wa imani.
and the one who produced the children of Israel, and our father of faith.
Wakati walipomulita alisikia mbinguni.
And when they called upon him, and he heard from heaven.
Na ndio maana ndugu yangu, mwaka huyu mulilie Mungu, ujitambue, mulilie Mungu
That's why, my beloved, this year cry out to God. Recognize yourself, examine yourself, and cry.
kwa ajili ya Waamoni.
And so, because of the Ammonites.
Waamoni ni mapepo,
And the Ammonites are spirits.
mapepo ya magonjwa, mapepo ya divorce, mapepo ya uselibateri, mapepo ya umaskini, mapepo ya magonjwa.
And the spirit of sickness, and the spirit of divorce, and the spirit of bachelorage, and the spirit of poorness, and the spirit of sickness.
Ni Waamoni, ni Waamoni.
And these all are Ammonites. These are all Ammonites.
Unajua hii nchi ndugu yangu,
And you know this country, my beloved.
produit yetu ya production nini ya kwanza ni mwili wako.
And the first product of your production is your body.
Kama mwili wako unasimama, vitu vyote vinasimamaka.
And if your body is not functioning anymore, everything will stop.
Nchi yenye tuko nayo njo mbaya tena zaidi.
And this country that we are in even is worse.
Macrédit yote abatayo kama unagonjwa, mafu utalipa.
Yet all the credit, they don't care if you are sick or not, they don't care, you pay.
Mwenye nyumba atasema mortgage, mafu utalipa.
And also the bank claiming the mortgage, you will pay, they don't care about you being sick.
Haku ni nchi mwa compliqué.
And it is a very complicated country.
Tunahitaji Bwana wa majeshi awe na sie.
And we need the Lord of hosts to be with us.
Unaweza kuwa homeless wewe ukupenda, lakini mwili ulikatala, lakini unashindwa kulipa mabili, crédit yako yote inharibika.
Yeah, you might become homeless. It's not because you want it, but because things didn't work accordingly, and the body cannot work anymore.
Lakini Mungu wa mbinguni ukimwita na ukajitambua, atakusikia kutoka mbingu.
But the God of heaven, and if you call him and then you self-examine yourself, and he will listen to you from heaven, and they will even resurrect your fiancé, and will also give you health.
Anaweza kufufua uchumi, anaweza kukupatia afya bora, japokuwa uliona ulizama, mwisho wa mwaka utashuhudia Mungu alilamusha uchumi, Mungu alilamusha crédit yangu.
And maybe you were deep inside, and at the end of the year you will witness, and God will revive. God will revive your credit.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Wakalia.
And they cried out.
Yesu akasema,
Jesus said,
mwana mpotevu
and the lost boy, or the prodigal son, and he suffered a lot.
alipata mateso wakati alitoka ndani ya nyumba ya baba.
And when he went out of his father's house,
Alizania kama kutoka ndani ya nyumba ya baba
and he thought that going out of the house of the father,
yeye ndio anafanya mzuri kushinda mwenye anabakia.
that he will be better than the one who remained.
Kuko batu wanazania kama bakaacha wokovu
And the people think that whenever you abandon salvation,
abo wanafanya mzuri kutushinda shibe tunabakia.
oh, that they will be better than those who will remain.
Mwingine anasema kaacha maombi,
And somebody will say that, oh, I'm not praying anymore.
anaona anafanya mzuri kushinda wewe mwenyewe unabakia.
And they thinking that he's doing great than the one who remains.
Gisi uko naenda mbali na Mungu,
And the way you are going out from God.
na ndio gisi Waamoni uko na kusogelea,
And that is the way the Ammonite will come and come close to you.
na shetani anaenda na kusogeza mbali polepole,
And the Satan will push you away slowly.
juu akupike mzuri mzuri, akupike mzuri mzuri.
And so that he can beat you seriously. So that he can seriously beat you.
Na ndio maana Biblia inatuambia kuna njia inaonekana ya kunyoroka mbele ya macho ya mtu,
That's what the Bible says. And you might see a very certain way in front of somebody's eye.
lakini mwisho wa ile njia kuko mauti.
But at the end, there's death.
Ule mwana mpotevu alikumbuka nyumba ya baba, alikumbuka nyumba ya baba, akajitambua, akasema hata mtumishi wa ile nyumba haishi maisha yenyewe niko naishi, nisimame sasa nirudie kwa nyumba ya baba.
And that lost son and remembered the house of his father. And he remembered. And he recognized himself. He said, yes, even those servants of the house, yeah, doesn't live the way that I'm living. Oh, I have to stand up. Let me go back to my father's house.
Rehema ya Mungu, neema ya Mungu yenyewe inakuwa inatufinika hata zambi Nyekundu kama damu,
And the grace of God, and the grace of God, and that covers us.
Yeah, even if our sin becomes like blood, God says, and I will make you white as snow.
Mungu anasema nitaifanya nyeupe kama vile theluji. Mungu alimpokea tena.
And God accepted him again.
Aliyekufa anafufuka, aliyepotea ameonekana.
And the one who was dead is resurrected. And that one was lost and was found.
Chinja kondoo, leta mavazi mpya.
Just slaughter the cow and bring new clothes.
Hangejitambua kurudia ndani ya nyumba ya Baba, hangiweza kupona.
So if he didn't recognize to come back into the house, and he would not be saved.
Amua siku ya leo kurudia ndani ya nyumba ya Baba, kurudia ndani ya nyumba ya Baba siku ya ndani ya ibada, lakini
And decide today to return into God's house. And to return into Father's house, it's not in the
siku ya ndani ya ibada, lakini ni position yako ya mtu wa ndani
service. And it's not coming into the church. And it's your position in your inner person.
kutoka kubenye biko ndani
And to come out from those things are in.
edizi yenyewe walikutumia kwa Afrika.
And those things that they send you, the Greek they send you from Africa.
Batu biko nafanya bufumu na batu ya kwa Afrika inakuya kupost,
And people are doing witchcraft with people who are in Africa and sending it by post.
inakuya kupost madawa,
And those
madawa ya uchawi, madawa ya mapenzi, madawa ya mapenzi inakuya kuposte.
witchcraft things are coming from, and all these love chemicals are coming, and this is how it's coming, and this is how you're going to work, and this is how you're going to do.
Ile ndio utakula hivi, ile ndio utavala hivi, ile ndio utafanya hivi. Kumkeukia Mungu ni kutupa vile vitu vyote, kuachana na vile vitu vyote.
And just turn back into God. Just throw all these things. Just abandon all these things.
Na hii mwaka Mungu atakupokea na yeye atakutendea makuu na miujiza ndani ya hii mwaka yenyewe tunaingia,
And this year God's going to take, and God's going to do great things in your life, in this new year that you're entering.
bila vita kufikisha fasi.
And these things will not lead you anywhere.
Balozi bananiloka, bachawi bananiloka,
And oh, the witches are bewitching me. Oh, the witches are the sorcerers are attacking me.
mulozi na mfumu wote ni watoto ya shetani, ni parti politique moya, habatafia kitu, banakudanganya, banatumikia mtu mmoya, biko ndani ya service ya mtu mmoya.
And the sorcerer, and also the witch doctor. All these are children of Satan. And they are on the same party politic. And they don't lose anything. They are just cheating you. And they are serving one person. And they are under the service of one person.
Mfumu na mchawi na mulozi wote ni bamoya, lakini kutaka kupona umkimbilia Yesu Kristo.
And the witch, the sorcerer, and the witch doctor. But if you are saved, you have to come to Jesus Christ.
Mkimbilie Yesu Kristo utapona.
Run to Jesus Christ and then you will live.
Hatupe mtu nje,
And he doesn't kick somebody out.
mwenye anamkimbilia anampokea.
And the one who runs to him, he receives him.
Mwanamke mzinifu alipata kupona,
And the prostitute woman was even saved.
Mafarisayo banamleta njoo kwa Yesu, kumbe banamkimbiza fasi ya makimbilio, baba banazania banataka kumwangamiza, kumbe banampeleka fasi ya makimbilio.
And the Pharisees brought her to Jesus. And they were bringing her into the, they thought that they're going to make it And they brought her into the starting place, and he was about to die.
Alikuwa anastahili kufa na bampige mawe.
And so they can stone her.
Bakamwambia Yesu, huyu anazini.
And they said, Jesus, this one, he was committing fornication, and the people will run for you.
Watu watakukimbia juu ya uzinifu, lakini Yesu anasema leta mizigo yote kwangu na mimi nitapata kukupumzisha.
But Jesus said, bring all the burden, and I will give you rest.
Watu watakukimbia, lakini Yesu atakupokea.
And the people will run away from you, but Jesus will accept you.
Hata bakuhukumu, lakini Yesu atakupokea.
And let them judge you, but Jesus will receive you.
Mwanamke mzinifu,
And the prostitute woman,
Yesu akaandika chini, mwenye ana jiwe ana dhambi
and Jesus was writing down. And the one who is stoned without sin, and they can start stoning And everyone was running around.
apike jiwe la kwanza. Kila mtu anaanza kukunja kunjia yake. Natoka mkupigana na bibi yangu,
Oh, I just fight with my wife.
natoka mkumtukana bibi yangu,
And I just quarrel with my wife.
sitapika jiwe.
Oh, I would not stone.
Oh, na mimi nalibeba rushwa, bote wanasambala.
Oh, I took bribe. And everyone scattered.
Mwanamke kunachunga tu Yesu amue sasa, kama yeye peke ndio atamponda mponde.
And the prostitute woman was waiting for Jesus.
Yesu anamwangalia, hakuna tena mtu.
If Jesus is going to destroy her, destroy. And there's nobody.
Asema hata mimi sitakuhukumu, uende usifanye dhambi tena, uende usifanye dhambi tena.
Oh, even myself, I won't judge you. And go and sin no more. Go and sin no more.
Yeye anasamehe dhambi.
And he forgives the sins.
Kama ukamkimbilia, mwaka huyu utafanikisha.
If you run to him, and this year you will prosper.
Kama utamkimbilia, mwaka huyu Wamidiani hawatakuonea tena, mwaka huyu wasikuonee tena.
If you will run to him. And this year the Midianites will not overcome you. This year, say in the name of Jesus, the Midianite
Sema katika jina la Yesu, Wamidiani, Wamidiani wa maisha yangu, mwaka huyu ninabastope, ninabastope ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
of my life, this year, I will stop you. I stop you in my life. In my life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Mwaka huyu, mwaka wa mafanikio ndani ya maisha yangu, mbegu yangu itaota,
This year, the year of prosperity in my life,
And my crop will grow.
Mbegu yangu itaota.
My crop, my seed will grow.
Mbegu yangu itaota.
My crops will grow.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Just clap for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukamrudilia Mungu, Mungu naye atakurudilia.
If you come back to God, and God also will come back to you.
Ukimwacha Mungu, Mungu naye atakuacha.
If you forsake him, and God also will forsake you.
Na kama unamwacha Mungu, utakuwa mgeni wa nani?
And if you forsake God, and who are you going to be the visitor of?
Utakuwa mgeni wa nani?
And whose visitor are you going to be?
Utakuwa mgeni wa nani?
Whose visitors are you going to be?
Utakuwa mgeni wa nani?
Whose visitors are you going to be?
Kuna batu hapa nje ninabaona
And there are people, and here I see them.
kama yeye anaona iko na mwanamke bengi,
And if he has a lot of ladies,
kila mwanamke anaona anaweza kuwa wake.
and they would think that every lady is going to be his.
Akakuona wewe, anakuona sasa vile wewe ndio villageois sasa.
And when he look at you, he think that you are a villager.
Anakuona wewe villageois jua ufuate mwanamke ya batu.
And he think that you are a villager because you don't follow somebody's wife.
Anakuona wewe villageois jua ukunywe pombe.
And he thinks that you're a villager because you don't drink.
Lakini hajue kama mwenyeko msilimu ni mingi wa kwanza.
And he doesn't know that the one who is civilized is me, and the one who is civilized, and the one who is civilized is a Christian.
Mwenyeko iko civilisé. Mtu wa kwanza iko civilisé ni chrétien. Mkristo ni wa kwanza kuwa civilisé.
Christian is supposed to be the first to be civilized.
Kwa sababu ndani ya civilisation kunapaswa kuwa respect.
And in civilization, they're supposed to respect.
Bibi wa mtu unapaswa kumrespecte. Bwana wa mtu unapaswa kumrespecte.
So you respect somebody's wife, you respect somebody's woman because there is civilization in Jesus.
Kwa sababu niko na civilisation ya Yesu Kristo. Baona baza bayuma.
Oh, those one are Mbokatie.
Bayuma. Mbokatier ni païen.
Yeah. Mbokatier is the pagan.
Njo vrai mbokatier.
And that one is a real villager from deep down.
Kwanza Biblia inasema mtu nyama.
And the Bible says, it said that a human animal.
Asema mtu nyama hapokeake vitu vya Mungu.
Yes, the human animal doesn't accept anything spiritual.
Vitu vya kiroho. Paulo ndio anasema vile.
And Paul who says that.
Asema mtu mwenyewe wa mwili inamuita sawa vile mtu nyama.
And the person who is flesh and is calling him like man animal, and the animal,
Unajua nyama hata mama yake anaweza mgeuza bibi yake.
and even his mother can turn him into his wife.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sio saa ile hainionyeshe mzuri.
And this time it's not showing me well.
Sio kama pile inaisha. 44. Yeah, ile ya kule nadhani pile inaisha. Sione hata kitu.
Yes, up there up front, I don't see anything. I think the battery is over.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu cha pili ni kusikia sauti ya Mungu.
And the second thing, and to listen to the voice of God.
Tunatoka mpointi ya kwanza tunaingia mpointi ya pili.
And we are going out from first point and listening to the voice of God.
Kusikia sauti ya Mungu. Biblia inasema habari ya Gideoni.
And the Bible is talking about Gideon's story.
Gideoni alijificha sehemu.
Gideon and hid himself in a place
Iko nafanya ngano.
and was planning.
Juba Midian.
So because of the Midianite, so they don't see him.
Basi muone. Malaika akamtokea.
And the angel appeared to him.
Unasikia maombi yako walimulilia Mungu.
And you hear that the prayer that they cried out to God.
Mama Valerie ndio alitufundisha siku ya sita.
And Mama Valerie, who preached out on Saturday.
Asema wakati unaomba
And the time you pray, and God will send you angels so they can bring you answers.
Mungu anakutumia ba malaika bakuletee jibu. Ukisuko naomba ukanyamaza, wanasimama.
And the way you are praying, and whenever you stop, they stop.
Banachunga tena uombe.
And they are waiting for you to pray.
Ukaomba wanakusogelea.
And whenever you pray, they come closer to you.
Ni kusema hakuna raha kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu ba malaika biko mservice yetu.
Yeah, the Bible says there's no peace whenever you are a child of God, because the angels are in our service.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Malaika akamtokea Gideoni.
And the angel appeared to Gideon and started telling him, and the courageous man, and the powerful man, and God is along with you.
Akaanza kumwambia, mtu hodari, mtu mwenye nguvu, Bwana ni pamoja nawe. Huyu Gideoni akaona huyu hakujua kama ni malaika, lakini akasema huyu mtu anachanganyikiwa.
And that Gideon, and he didn't know that this is an angel. And oh, this man might be confused.
Mungu yuko pamoja nasi wakati atuvunake miaka 7.
And God is along with us. And while we are not even planting for 7 years, and how God can be with us.
Mungu yuko pamoja nasi hai. Akasema Mungu yuko pamoja nawe.
And God is along with you.
Na message nyingine nakuletea.
And the
That's the message I'm bringing to you.
Mungu anasema hivi, wewe utaenda kuokoa kupikana na Bamediani ili uokoe taifa la Mungu, kwa sababu Mungu mbinguni ashasikia kilio yako na anakuya kujibia.
And God is saying this. And you will go and rescue and to fight with the Midianites so you can rescue the nation of God. And because God in heaven already listened to and just coming to answer.
Lakini Gideoni hakuelewa, akasema sikia, Bangeza wanasema hold on, hold on, hold on, hold on, twende pole pole, twende pole pole.
But Gideon didn't understand and said, listen. And the English people say that, subiri, subiri, let's go slowly.
Mie familia yangu ni maskini sana,
My family is very poor, very poor.
maskini sana. Kitu ya pili, mie ndio cadet wa nyumba yetu.
And the second, and I am the cadet of the family.
Mie niko na nini?
What do I have?
Hapa Wamediani wanatutabisha taifa nzima miaka 7.
And all these Midianites and make us suffer for 7 years.
Mimi nitaenda kusimama kupigana nao kwa modèle gani?
How can I stand to fight with them? And in which way?
Mungu anamwambia, ni mie Mungu nasema takuwa pamoja na wewe na tutakusaidia ili uweze kuokoa taifa la Israeli, uende upigane na Mamediani.
And God told him, I am God standing. I will be with you and I will help you so you can rescue the nation of Israel. Go and fight with Midianites.
Biblia inasema, akasema kama we ni Mungu, kama wewe unatumwa na Mungu, napenda unisubiri hapa.
But the Bible says, and say, if you are God, if you are being sent by God, and I ask you to wait here, and God has precision.
Mungu anakuwa na maprecision. Hapana ule Mungu mwenye haleluya.
And it's not that God, you say, hallelujah.
Jana mimi sikulala,
Oh, you know I didn't sleep.
kichwa ilinikonga usiku yote.
And the head was suffering.
Nabii anasimama pale, haleluya, haleluya.
And the prophet said that, hallelujah.
Mungu alinionyesha jana hii maneno.
And God showed me all these things yesterday night.
Hapana. Hapana, pale ulishasikia information.
No, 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 no. Yeah, this one, you already heard somebody saying it.
Hatuamini. Hatuamini. Mungu atangulize na message yake, ndio tutajua kama Mungu alimfunulia.
We didn't believe it. And God will not proceed with his message so that you can know.
Lakini mimi naweza kupatia information, ndio unaniambia Mungu anakuambia.
But if I give you information, oh, that God told you, that one you already knew the information.
Hapo ulishaniiba information. Kama we ni Mungu, naenda kufanya mkate, usitoke pale.
If you are God, and let me do bread here, and don't leave from here.
Naenda kutafuta mkate, nirudie nikukute pale, tajua kama ni wewe.
I'm going to find bread. And I come back and find you here, I will know that you are God.
Biblia inasema usipinge unabii, lakini uchunguze.
And the Bible said that don't fight prophecy, but you need to examine it.
Chunguza unabii. Banabii banapoteza batu, banabii banadévier batu, banatosha batu kumsimamo wa Mungu na banageuka bafumu kufanya bufumu yabo.
And the many prophets are making people they're making people deviate from their ways. And they start becoming witch doctors doing their own things.
Anaenda kufanya mkate, anakuya, malaika jua iko mtu hatakula, anamwambia tia yule ya madhabahu.
And went to make bread and came. And the angel, because you know the human being said that, just put it on altar and just straighten up his, and then the fire came up, boom.
Akanyosha mti wake, moto ukawaka, ikalunguza ile yote.
And it burned everything.
Haya, angalia hivi, haya, angalia hivi, hakuna tena mtu.
Yet to look like this, there's nobody here.
Anasema ole wangu, kwa sababu nimemwona Mungu, ninaona malaika wa Bwana.
He said, oh, misfortune to me. And because I see God, I see the angel of God.
Akaogopa kama akazania atakufa, akazania atakufa.
And he was afraid that he's going to die. He thought that he's going to die.
Baadaye Mungu akaanza kuzungumza na Gideoni.
After that, and God started talking to Gideon.
Mungu akamwambia sasa Gideoni, kwa mimi kukutumikisha wala kusaidia Israeli, mubomole kwanza madhabahu ya Baali.
And he said, Gideon, and me using you or to help Israel, you have to destroy all the altars of Baal.
Bomoa madhabahu ya Baali, bomoa madhabahu ya Baali, na mie Mungu nitakuya msaada kwenu.
You have to destroy all the Baal's altars. You have to destroy all the altars of God. And me, God, and I will be the help to you.
Kusikiliza sauti ya Bwana.
And listening to the voice of God.
Gideoni akasikia sauti ya Bwana.
Gideon listened to the voice of God.
Ukasoma Kuamuzi sura 6
And if you read the book of Judges 6 and 27, and then
mstari wa 17. Halafu Gideoni akachukua watu 10
Gideon took 10 people and of his servants,
wa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia.
and he did as God instructed him.
Na ilikuwa
And it was,
kwa sababu akaogopa nyumba ya baba yake.
and because he was afraid of the house of his father,
Biblia inasema alifanya vyote wenyewe Bwana alimwambia.
and he did everything God told him to do.
Kwa kubomoa Baali sasa, anaogopa Waisraeli wasimuone nyumba ya baba yake, familia yake isimuone.
And to destroy Baal, and he was afraid that the Israelites would see the house of his father.
Juma atakiwa kuniua na mie.
And because they would come and kill me too.
Akaenda busiku, bomola kyote, bomola kyote.
And he went at night and he destroyed everything. Destroyed everything.
Hauwezi kumwambia Mungu unaomba msamaha wakati amekamata hatua ya kuacha uzinifu.
And you can't take God and you ask for forgiveness. And the time that you decide not to do any prostitution, and you ask God for, and you didn't stop stealing, and you ask for forgiveness,
Unaomba Mungu msamaha, hauyaacha hatua ya kuiba. Unaomba Mungu msamaha, hauyaacha Matusi ndani ya kinywa yako.
And you didn't stop insulting from your mouth.
Anza kubomoa kila kitu mbele Mungu akutumie.
Start destroying everything before God can use you.
Bomoa madhabahu ya shetani yenye iko ndani ya maisha yako.
Those altars of Satan that is in your life, start destroying and burn out so that the miracle of God can appear in your life this year.
Anza kuvunja vunja na kuteketeza ili miujiza ya Mungu ionekane mwaka huu ndani ya maisha yako. Gideoni akasikia sauti ya Mungu, akabomoa madhabahu.
And Gideon listened to the voice of God and destroyed all the altars.
Kisha kubomoa madhabahu yote, Gideoni akaenda.
After destroying the altars, everything. And Gideon went.
Waisraeli busubuhi wakakaa kuangalia.
And the Israelites came looking in the morning.
Na waza inakuwa culte matinale.
And it was maybe the morning service.
Culte matinale bende kwa Gideoni, bende kwa Dagoni, kwa Bali.
And to go to Baal.
Bende angalie Bali, hakuna tena kitu.
And they went to Baal. There's nothing.
Nani anafanya hivi?
And who did that?
Sikia, wakati mtu anakuwa njia ya kupotea, Mungu anabomolewaka.
Listen. And they listen when somebody is the way of destroyed.
Mungu mwenyewe anabomolewa na Mungu angapi anatafuta nani mwenyewe anambomola.
And God destroyed. Yes, how come that God can be destroyed?
Angalia nguvu za upotevu.
You see how people are getting lost.
Fanya angalisho ndugu yangu.
And be careful, my beloved.
Nguvu ya upotevu isiingie ndani ya maisha yako.
And the power of getting lost shouldn't enter into it.
Ukakuwa na moyo mgumu, nguvu ya upotevu itaingia ndani mwako.
If you have hard-headed, and the spirit of getting lost will enter into you.
Ambako ilikuwa inaingia ndani ya Farao, shabaha ilikuwa tu angamie, na wewe unaweza kwenda kuangamia bila sababu.
And that will get into Pharaoh. And the plan was so that you can destroy it. Just be careful.
Mungu mwenyewe watu wanambomola.
And God that people are destroying.
Na ndio Mungu anataka kumtafuta. Watasema kumbe ulikuwa fake.
And oh, this one was fake.
Kumbe ulikuwa fake.
And this one you are fake.
Watu wana mtu mmoja tu Gideon na kubomola.
And one person, Gideon, destroys you.
Lakini hapo wanasema tukamtafute Gideon.
I said that let's go seek Gideon.
Tumtafute Gideon.
Let's look for Gideon.
Banaenda kunyumba ya baba yake na Gideon.
And they went into his house and said, oh, Gideon did bad to us.
Asema Gideon anatufanyia mabaya. Mtupatie Gideoni sasa.
Bring us Gideon here.
Tunataka tuonane naye sisi tumlipishie kisasi.
Yeah, we want to see him and then we can revenge.
Lakini baba yake na Gideoni akasema, mwe ni wanadamu.
And the father of Gideon said, and you human being, if Baal is God, yeah, let Baal fight for himself.
Kama Bali ni Mungu, mumwache Bali ajipiganie yeye peke. Mumwache Bali ajipiganie yeye peke.
Yeah, let Baal fight for himself.
Kwa sababu Bali ni Mungu.
Because Baal is God.
Mungu anamupiganie.
And God fight himself.
Mungu anajipigania.
And let God fight for himself.
Elizi ndio wanasema itakuchunga.
Yeah, all these things that you get, that bits that you put in your waist so that can protect you.
Wewe ndio unaiwekaga chini.
And then you put down there, and that's your protection.
Protection. Protection inabakia chini.
And the protection is there.
Unaenda kuteki shower, wewe ndio unataka kuibeba na unaifika tena hapa na unaivala tena hapa.
And then you go take shower, and then somebody will and then you put again, and then you put it here.
Bujinga.
And this is foolishness.
Shetani ametuonea.
And Satan is really,
Lakini mwaka huyu sema hivi, we shetani, rudilia maneno nasema, we shetani, ninakugundua, ninakugundua na ujanja wako ndani ya mwaka huyu, ninakustope katika jina la Yesu.
and this year you say, you Satan. You repeat what I'm saying, you Satan. I recognize you. I discover you. And all your smartness. This year, I stop you in the name of Jesus.
Kama Bali ni Mungu, mumwache ajitetee pe.
If Baal is God, and let him defend himself.
Utakuwa nafunga kikomo hapa.
And you will be tying some ropes here.
Hakijifunga hicho peke, kitakuproteja namna gani?
And why does he close itself? And how can he protect you?
Mpaka wewe ukibeba ukivale, ndio kinaingia kumkono.
And because whenever you take it, you put it on, and then you will go into, and what kind of protection is going to give to you?
Protection kali itakufanyia. Lakini Mungu wetu
But our God, I says,
anasema, nazunguka batu yangu, nazunguka batu yangu, nazunguka batu yangu kama vile ukuta unazunguka Israeli, unazunguka Israeli.
yes, I surround my people. I surround my people. I surround my people as and like a wall. As a wall surround Israel.
Huyu ndio Mungu, hatumubebake, lakini tunatembea, alishaenda mbele yetu, tunamkuta iko kule, tukaenda kulala, aisha tutangulia.
And that is God. And we don't carry him, but we walk. And then he see him from yeah, we see him there. And we go there. And we precede us.
Huyu Mungu ndio tunampenda ili tuweze kufanikisha maisha yetu ya mwaka, tuweze kufanikisha maisha yetu ya mwaka.
That's God. Yeah, that we love. And so that we can prosper all this year of, so that we can prosper our life this year.
Tutoke ndani ya bujinga,
Let's get out from foolishness.
tutoke ndani ya bujinga.
Let's get out from foolishness.
Kama kuko protection, bafumu wanakufaka tena juu ya nini?
If there's a protection. And why the witch doctors and those are giving you, why they're dying, how can they protect themselves?
Benye kutupatia si protection, banashinda kujiproteger abo peke. Watoto wao wanakufaka juu ya nini? Babibi yao wanakufaka juu ya nini?
Why they're not following you?
Nabo biko na protection wanatupatia kashi.
Yes, if they are giving you protection so that we can be protected, how also they die?
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema Gideoni
The Bible says,
Gideoni
Gideon
akasikia sauti ya Mungu.
listened to the voice of God.
Kitu cha tatu,
And the third thing,
akatafuta uhakika.
and they found the right thing, and to assure, and you,
Hakika. Lakini weye unajua leo
to, you know today,
mtu mmoja kusema raba
and somebody said,
zaidi ba mama wakisha kuona ule sasa mjakazi.
and most of the time the mom said, oh, this is a servant.
Wewe wengine wanasema mtawa.
I said that, oh, this one is second servant.
Lakini mtawa utakuta iko unazalaka batoto, Bwana aonekana.
And then you see that
Bwana aonekana. Unatawaka wapi?
she's producing and without man.
Kwenye uko unatawa ni wapi?
And where are you really serving?
Unajifungiaka wapi kwenye watoto wanazalikaka?
And where are you including yourself?
Habana bababa.
You are giving birth and there's no father.
Naenda kuona mtawa, naenda kuona mtawa.
Oh, I'm going to see the servant.
Hatoke kunyumba.
Oh, that doesn't come out.
Mtawa. Lakini unakuta tumbo inakuwa kule.
And you will find that the stomach is already big.
Kama ya Roho Mtakatifu atuone.
And we don't know if it is from the Spirit.
Kama natoka kwa Roho Mtakatifu.
I don't know if it's from the Holy Spirit.
Tafuta ukweli.
And seek righteousness.
Gideon akatafuta ukweli.
And Gideon sought righteousness and told God,
Akamwambia Mungu, unaniambia nikapigane na babatu benye wanatuangamiza muda wa miaka 7.
and you told me that to fight with those big people. And all these people are making us suffer from 7 years, poor as I am.
Maskini kama mie, kade kama mie, kwa mimi kujua kama ni wewe, siwezi kuingia ndani ya upumbavu.
And they cadet as me. And for me to know if it's you. And I don't want to go into foolishness.
Hii ngozi naiweka hapa, kesho asubuhi ilobane umande.
And this skin that I put here, and tomorrow morning, and yes, let it be wet.
Umande ukue tu hapa, fashi ingine kuwa kukauka.
Yeah, let it be wet and every other place will be dry.
Kulamuka asubuhi kuangalia fashi yote kuna kauka.
And to wake up in the morning, and he found out every place is dry.
Kukamula hivi ile ngozi, maji na yala bakuli mzima.
And there to shrink like this. And then the skin gave out a lot of water until all the whole bowl.
Akasema tena, takusumbua tena Mungu.
And said this. And oh, I will also test you again.
Sasa hii ngozi ibakie na kauka, lakini fasi nyingine yote kuwe maji.
And this skin, and let it be dry. And all the other places, let it be wet.
Akajua kama ni Mungu sasa, kwa sababu alikuta ni vile vile.
And now he knew that that is God. And he found that it's exactly like that.
Banasema chunguza unabii.
He said that examine prophecy.
Unabii uko wa kweli, uko wabongo ndio nakuwa mingi.
And the prophecy, the truth is, and then also the fake also are there.
Wabongo ndio nakuwa mingi. Zamani tulikuwa tunayua
And the long time we knew.
mtu yuko pastor anaongoza kanisa, lakini unakuta mwingine iko anajiita profeta lakini kunaongoza kanisa.
And the one is a pastor will lead the church here. And you refer somebody is called a prophet and also is leading the church.
Anajiongezea jina ya profeta juu ya kuwamvutia watu wengine. Juu bali atanyambia vyangu, atanyambia vyangu, atanyambia vyangu.
Yeah, he's adding the name of prophet so that he can even attract the people. And he said, I will tell me mine. He will tell me my things.
Baadaye
After that,
Gideoni akabeba batu ba mingi sana.
Gideon and took people. A lot.
Akabeba batu ba mingi sana.
And he took a lot of people.
Kisha kujua uhakika kama ni Mungu, inabidi aende ndani ya vita
And after knowing the truth, that is God. And let's go into fight.
ili aweze kufanikisha.
And so that he can win.
Akabeba batu ba mingi, lakini Mungu akamwambia Gideon, unabeba batu ba mingi, unabeba batu ba mingi, batu wewe unabeba ni ba mingi, kwa sababu mie Mungu sipende
And he took a lot of people. But God told him, and oh, you are taking a lot of people. You are taking a lot of people. And those people are taking a lot. And me, God, I don't like.
aba watu walikuwa na abudu Bali.
And those people were worshiping Baal.
Sasa mtapata ushindi,
Whenever you get victory,
kila mtu aseme haingekuwa mimi, haingekuwa mimi, haingekuwa mimi, habatajua kama ni mie Mungu.
oh, if it was not me, if it was not me, if it were not me. And they wouldn't know that it was me.
Sasa fanya kitu kimoja, batu bote benye biko na boka
And do something. And all those who are fearful, and let them to return.
uwaambie barudie. Akatangaza mtu wote anasikia boka kwenda ku front
Oh, they proclaim themselves. And anyone who's fearful going up to front, just go back.
arudie nyuma. Asema batu wakaanza kurudia
Hey, people are start backsliding.
22,000 personnes.
And 22,000 people.
Uko nasikia hesabu pale, kama Gideoni ana imani anasema hapa
You know the number. And if Gideon has faced, I said, this is not true.
banabakia 10,000, 22 inaenda, haiko hata moitié.
And only 10,000, not even the 22 are back.
Gideoni mkuendelea kuwaza hivi, Mungu anamwambia na bale 10,000 biko bangali ba mingi,
And even these 10,000 people here, they are too much.
ubapeleke kumai ba test,
And they take them to the water, will like to test them.
benye batapiga magoti banakunywa maji, na benye batakunywa maji na lulimi kama vile imbwa, bale ndio utaenda nao.
And those who will kneel down and drink water, and those people who will drink with With a tongue like a dog, and those you will take.
Alafu wakati balienda ile 10,000 ikabakia 300.
And when they went, and all these 10,000, only 300 remained.
Mungu wetu ni wa ajabu sana.
And our God is amazing.
Mungu atende juu ya wingi wa watu.
And God doesn't do because of the multitude of people.
Mungu atende juu ya maombi mingi.
And God doesn't do because of a lot of prayer.
Na mimi Mungu anatenda juu ya Mungu wake.
Yeah, God does because of his godness.
Na Mungu atende juu watu wanamsukuma.
And God doesn't do because people are pushing him.
Wala Mungu atende juu uko na pesa.
Yeah, God doesn't do because you have money.
Leta $1000 nikuombee.
Oh, bring me 10,000 so I can pray for you, or 5,000.
Leta 500 nikuombee. Vile vitu kama vinatoka wapi mimi sibiyue.
And all these things are coming up, I don't know.
Mimi sibiyue. Dada mwana ananiambia, napatia mtu hitaji.
And one sister told me, oh, I gave somebody my request.
Na kisha kuitika magharibi ananita.
And after accepting, he called me at night.
Asema roho wa Mungu anamuongoza alete $1000.
And oh, the Spirit of God led me to ask you for 3,000.
Roho. Kisha ndio nyuma tunafanya priere.
And after that, we're going to do prayer.
Bo kama sina, maana yake mimi sina droit ya kuombewa.
And if I don't have, and I don't have the right to be prayed for,
Na Mungu anaweka kama sina, maana yake nikakope nikupatie juu niombee.
and God knows that I don't have, you want me to go borrow and then bring to you.
Ndio pale tunasema bufumu.
And this is witchcraft.
Mfumo ndio analombaka, leta nikufanyie hiki.
Yeah, this is witch doctor, do that, bring this, I will do this.
Unipe kuku, leta hiki, leta hiki. Bufumu. Batu ba vile ni bafumu, banaanza kuingia ndani ya kanisa ya Mungu.
These are all witch doctors. All these are witch doctors. They're entering into the house of God.
Na ndio maana Patrice anasema nalitafuta kanisa nikaikuta ndani ya dunia, na dunia nikaikuta ndani ya kanisa.
That's why Frère Patrice said, I'm looking for the church. I found it in the world, and then the world, I found it in the church.
Leo ni hali ya kuchanganyikiwa, mchanganyiko. Hawezi kujua ni dini, ni kanisa, ni dunia, vitu vyote vinakuwa mvurugano.
And today there's only mix and mix. And we don't know whether this is the church or the world. Everything is mixed up. It is total disaster.
Na Mungu alienda pamoja na Gideoni.
And God went along with Gideon.
Muda wetu umeisha na ushindi ukaonekana.
And our time is up. And the victory came up.
Napenda na wewe ufanikishe mwaka.
And I would like you also to prosper this year.
Simama tuombe Mungu pamoja na wewe.
And stand up, let's pray God together.
Katika mwaka huu napenda ufanikishe.
And this year, I would like you to prosper.
Kwa kutaka kufanikisha, tuko tuna point hii yenyewe tunaongea.
And if you like to prosper, and we have these 4 points that we talked about.
Na Mungu atakusaidia na wewe utafanikisha leo.
And God will help us that we also prosper this year.
Funga macho tuombe Mungu.
And close your eyes, let's pray.
Mahali huko usimame na ufunge macho
Yeah, just where you are, stand up and then close your eyes so that we can pray our God.
ili tuweze kuomba Mungu. Utarudia kwa sauti kubwa maneno yenyewe nitasema.
And you will repeat with your voice louder the way I will say, Lord Jesus, Lord Jesus, I hear your word.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasikia neno lako. Ninavumbua siri moja.
And I discover one thing.
Kwa kutaka kufanikisha
And to prosper,
inabidi nijitambue kwanza mwenyewe.
I have to recognize myself.
Naomba unisamee Bwana Yesu kwa dhambi yote nimeyotenda,
I ask you, forgive me, God. And with all the things that I did, and knowing or unknowingly, I ask for forgiveness in the name of Jesus.
ya kujua na ya kutokujua. Naomba unisamee kwa jina la Yesu Kristo. Ninakulilia wewe Mungu, unipokee kama mwana mpotevu katika huyu mwaka wa 2020.
I'm crying out to you. And accept me as the prodigal son in this year 2020.
Unipokee kama vile mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
And accept me as your child. In the name of Jesus Christ,
Ninavunja bali ndani ya maisha yangu.
I destroy Baal in my life.
Ninavunja bali ya magonjwa.
I destroy Baal of sickness.
Ninavunja bali wa umasikini.
I destroy Baal of poorness.
Navunja bali wa usingo.
I destroy Baal of singleness.
Navunja hali yote ya bali kwa maisha yangu.
I destroy all the state of Baal in my life.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu niongoze kama vile ulimuongoza Gideoni.
Jesus Christ, lead me the way you led Gideon.
Nataka mwaka huyu uniongoze nifanikishe kama Gideoni.
I would like this year to lead me so I can win like Gideon.
Kwa jina la Yesu Kristo, ongoza maisha yangu kama Gideoni.
In the name of Jesus Christ. Lead my life like Gideon.
Nifanikishwe katika jina la Yesu.
Let me be prosperous in the name of Jesus.
Yote yenye nalishindwa kufanikisha mwaka uliopita,
Yet everything that overcame me last year, Jesus Christ, Lord Jesus, this year,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mwaka huyu natangaza mafanikio, natangaza mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I proclaim prosperity. I proclaim victory in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Naomba niwe kichwa nisiwe mkia.
Yeah, I pray that I be the head, not the tail.
Nibariki wakati wa kutoka na wakati wa kuingia,
Bless me the way I go out and then come back.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mungu na mtakatifu, nyamaza sasa. Mungu na mtakatifu, ninabariki jina lako Bwana.
Be quiet.
Ninasema asante kwa siku ya leo, dimanche ya kwanza. Hiyo dimanche ya kwanza Baba ni dimanche ya juma ya kwanza ya mwaka huyu.
Watoto wako wote wanaotusikia, wanaotufuata ndani ya YouTube, wanaokuwa mahali hapa, Bwana Yesu, neno hili naona lizae matunda, maisha yao ibadilike katika mwaka huyo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali waliposhindwa kupanda, mwaka huyu wapande. Mahali walishindwa kupita, mwaka huyu wapite. Pepo ya magonjwa, pepo ya maskini, pepo ya blokaje, pepo ya kuiba baraka, ninaenda kukukemea, ninaenda kukuvunja, ninakuamuru kuachilia watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bariki maisha yao Mungu na watende mema, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Pigia Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunambariki Mungu wetu kwa kuwa siku yote neno lake lina shabaha, lina lengo.
We bless our Lord because every day his message has a new image or plan.
Nafikiri uko pale umejipata tayari.
I think where you are, you got something.
Amen.
Amen.
Basi yanayebaki ni wewe kuitendea kazi.
The remaining is for you to work on it.
Twende tufunge ibada.
Let's close the service today.
Hatutakuwa na commentaire. Mnenaji wetu alianza vizuri sana juu kweli. Kwa kawaida tulikuwa tukishuhudia,
And the preacher started really well because at the beginning, when we are testifying,
tunashuhudia Mungu anatufanyia.
and we testify God is doing into our lives.
Kwa kweli Biblia inasema yanayejaa ndani yafurika, ndio.
And the Bible said that what is filled inside also will spread out.
Lakini hakuna mwenye alionyesha wazi kama ndani yake kuna mabadiliko fulani yenye iliingia.
And there's no one who witnessed that inside there is some external, some internal change.
Na muda ndio hii, ndugu yangu,
And this is the time, my beloved.
tusimame.
Let's stand up.
Mwaka wa 2020
Year 2020, let's be different people.
tuwe watu tofauti. Simama tufunge ibada.
Stand up, let's close the service.
Twende wote kuomba pamoja.
Let's all pray together.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa siku ya leo tumeona mkono wako.
In the name of Jesus. Je te prie, je te loue quand tu Merci, Père,
Tumesikia sauti yako Bwana.
merci pour le message, Père.
Tunasema asanti kwa neno ambalo unatoka kuzungumza kwa ajili ya maisha yetu Bwana.
Merci quand tu nous as parlé dans le nom puissant. Père, cette année, Père, à travers toi, car la Bible nous dit, lève les yeux vers les montagnes, éternel, mon Dieu Tout-Puissant, d'où me viendra le salut éternel, mon Dieu.
Asanti Bwana kwa kutufundisha tena tujue kukurudilia, tujue kujitambua na tukurudilie Bwana, kwa kuwa kwako ndio kuna solution, kwako ndio kuna mafuriko.
Oh, à toi, il y en a la solution. À toi, il y en a la solution.
Dunia haina kitu ambayo inaweza kutufanyizia Bwana, lakini tutakaporudi kwako tunakuwa washindi.
Père, nous venons vers toi, la seule solution, Père. Guide-nous cette année, Père.
Uhimidiwe Mungu wetu kwa kuwa uko mwema.
Oh, que nous soyons toi, Père, réaliser
Asante Bwana kwa kuwa uliona kama ni heri uturudishe kwenye msingi bora ili tupate kupata ushindi katika mwaka 2020. Kweli tuliomba katika makesha, tunahitaji mwaka huu ukuwe wa zaidi ya 2019, lakini tulikuwa bado hatujajua nini ndio inatupasa kufanya. Kweli umetufundisha kwa siku ya leo nini ambayo tunahitajika kufanya ili tufikie lengo letu la mafanikio katika mwaka 2020. Asante Mungu kwa kuwa unaenda kutenda. Baba, ninaenda kuinua wale wote ambao wako katika hali ya magonjwa nyumbani kama hapa kanisani. Mungu wangu, wewe ndio watembelee. Wewe ndiye mganga ya waganga. Daktari anaweza akisema yake Bwana, lakini mwenyewe anakuwa na nukta ya mwisho ya maisha ya mwanadamu ni wewe, Mungu wa upendo. Asante Bwana kwa kuwa ninaamini wote wataenda kupata uponyaji ya kiroho kama vile ya kimwili. Bwana, wote ambao wako katika mahitaji, uende ukutane nao katika hitaji yao Bwana. Mimi ni mwanadamu pekee, lakini ninaamini ninatuma neno la Mungu liende likutane nao na watapata mafanikio. Asante Bwana kwa jioni ya leo, ibada ya leo Bwana, kwa kututembelea Bwana. Tunaenda kufika ukingoni. Tunaacha kila yule wote ambao alikuwa pamoja nasi, Mungu wa upendo, acha Wingu wako wa mbinguni uendelee kutufunika. Tunapotoka katika jengo hii Bwana, wingu yako itembee nasi, ikienda kutushikia usukani tunapotembeza magari kurudi nyumbani Bwana. Ajali hata moja haiwezi tokea kwa kuwa wewe Yesu Kristo utatusindikiza. Asante Mungu wangu kwa kuwa utaenda kudhihirika. Tukutanapo tena Jumapili ijayo tutakusifu Mungu wa upendo na kurudishia sifa. Bwana, tunaenda kukabidhi hata wenye walibaki nyumbani, endelea kushughulika nao, ukiwapatia nao nafasi juma yenyewe nakuja wapate kuja mbele ya uso wako ili tuchangie neno lako Bwana, kwa kuwa ni neno lako ndio linatuimarisha katika safari ya mbinguni. Hata tunaweza kuomba namna gani Bwana, pasipo kujaa na neno lako ndani mwetu hatutafikia fasi. Bwana asante, tunakushukuru Bwana. Neema ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uzidi pamoja nasi Bwana. Twende na amani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tusalimiane.
Let's greet each other.
Okay. Twende kusaidiana, tutoe kila kitu kwa kuwa tunaanza kawaida yetu.
And let's remove all the chairs.
Viketi yote kuja.
All the chairs can be removed.